Ya Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Ya Mungu amependezwa tuangalie yale ambayo yako kwa moyo wake, na naamini haya yatakuwa ya mwangaza zaidi kwa moyo wako na wangu na hata kwa wale ambao wanapata neema pia kusikia. So tuangalia wale ambao wanaingia mbinguni na pia watoto wa Mungu. Alafu pia zaidi ya yote tutaangalia wale ambao hawaingii mbinguni na ni watoto wa nani, kwa sababu ikiwa wewe si mtoto wa Mungu inamaanisha wewe ni mtoto wa shetani, na kama wewe si mtoto wa shetani inamaanisha wewe ni mtoto wa Mungu, ama mimi vile vile. So hakuna middle ground, hakuna mahali pa katikati hapa. Mahali naweza sema niko hapa katikati, naendelea tu hapa katikati. Mimi niko kwa Mungu kidogo na pia niko kwa matendo ya mwili pia kidogo. Mimi niko kwa roho kidogo na pia niko katika mwili kidogo. So Mungu anataka nielewe kabisa kupitia neno lake. Anataka uelewe kabisa kupitia neno lake, ili nisibaki hapa katikati, kwa sababu neno la Mungu halina mtu wa katikati, halina mti, halina mtu ambaye yuko katikati. Hata kuanzia mwanzo wa bustani mwa Edeni, Mungu aliweka majina hii miti yake: mti wa ujuzi wa mema na mabaya, mti wa uzima, na kukuwa na mti kama mti wa katikati. Then hakuna mtu kama huyu. So Mungu anataka katika utaratibu sana nichunguze moyo wangu. Na pia kile kitu ambacho Mungu anataka tuangalie pia, tuangalia roho mbili. Kuna roho tutaiangalia na kuna roho nyingine tutaiangalia. So kukiwa na roho ya Mungu, kuko na roho nyingine kando na roho ya Mungu. So mtu akiwa anaongozwa na roho ya Mungu, Mungu anasema huyu ni mtoto wake. Na basi kwa sababu ni mtoto wake, ako na urithi ambao ni uzima wa milele. Na pia tuangalia roho nyingine ambao haitokani na Mungu, na mtu yote mwenye hii roho Mungu anasema si mtoto wake, na basi hana urithi katika uzima wa milele. Acha tuangalie hizi roho mbili kwanza kwa wepesi. Tuangalie kitabu cha Samueli, Samueli wa kwanza 16 mstari wa 14. Samueli wa kwanza 16 mstari wa 14.
Basi Roho wa Bwana alikuwa ameondoka kwa Sauli,
Basi Roho wa Bwana alikuwa ameondoka kwa Sauli,
nayo roho mbaya ikaachiwa nafasi na Bwana ili mtese.
nayo roho mbaya
Ikaachiwa nafasi na Bwana ili mtese.
ikaachiwa nafasi na Bwana ili imtese. Hapo roho ni wangapi? Ya, roho ni wawili hapo.
Wawili
Hapo roho ni wawili. So kama siongozwi na roho wa Mungu, kwa sababu Sauli, Mungu anasema alikuwa na roho wa Mungu kwanza, alafu roho wa Mungu akaondoka kwa Sauli, alafu roho nyingine ikaingia ndani ya Sauli. Hii roho ikaanza kumtesa Sauli. So roho ni mbili tu. Ulimwengu mzima makanisa ni mengi kweli, lakini roho ni mbili peke yake. Kama kanisa halina roho wa Mungu, basi ile kanisa linaongozwa na roho mbaya ambaye ni roho wa ibilisi, shetani.
wa Ibilisi.
Hivyo ndio Mungu anataka nione. So kama mimi ni mchungaji, wachungaji ni wengi kweli, lakini wachungaji kweli wako na roho mbili. Either yuko na roho wa Mungu ama yuko na roho ambao ni wa ibilisi kutoka kwa ibilisi, shetani. Mungu hana roho mbaya ndani yake, hatokani na Mungu. Mungu ana control. Mungu ako na power na ako na authority, ana control. Anaweza ruhusu mapepo yatoke kwa mwanadamu yaingie kwa nguruwe. Mungu ako na power, ana control, yaende wapi, yaingie wapi, yatoke wapi. Mtu akiwa stubborn, mtu akiwa haenendi na amri za Mungu, mtu akiwa stubborn kabisa, Mungu anaruhusu roho mbaya iingie. Roho mbaya ni ile ibilisi, shetani. Rejelea tena tafadhali.
Basi Roho wa Bwana alikuwa ameondoka kwa Sauli,
Roho wa Bwana alikuwa ameondoka kwa Sauli. Hiyo ni roho ya kwanza, roho wa Bwana, roho wa Mungu, Roho Mtakatifu. Next.
nayo roho mbaya
Nayo roho mbaya
akaachiwa nafasi na Bwana
akaachiwa nafasi na Bwana ili imtese.
ili imtese.
Ya, ni kitabu cha waraka wa
Samueli wa kwanza 16 mstari wa 14.
Samueli wa kwanza 14. Ya Kizungu inasema hivi, but the spirit of the Lord, but the spirit of the Lord departed from Saul, and an evil spirit from the Lord troubled him. So Mungu anaongea kuhusiana roho mbili. Naona hapa Spirit of the Lord na evil spirit. Spirit of the Lord imeandikwa na capital, herufi kubwa. Evil spirit imeandikwa na herufi ndogo. Herufi ndogo. Inamaanisha kuna roho mbili ambazo zinatawala ulimwengu. Niwe kwa dini hii, either naongozwa na roho wa Mungu ama naongozwa na evil spirit, roho mbaya, roho ya uovu. Hivyo ndo Mungu anasema, either roho ya Mungu ikuongoze ama roho ya ibilisi shetani. So hakuna mtu wa katikati, lazima kuwe na roho moja inakuongoza. Na kama basi naongozwa na roho wa Mungu, basi mimi ni mtoto wa Mungu ama wewe ni mtoto wa Mungu. Na kama basi unaongozwa na roho wa shetani, basi inamaanisha wewe ni mtoto wa shetani ama mimi ni mtoto wa shetani, na mahali tunaelekea huko huko kwa ibilisi shetani. Unaweza soma mstari wa 25, samani 15, Samueli wa kwanza 16:15.
Watumishi wa Sauli wakamwambia, angalia, roho mbaya imeachiwa nafasi na Bwana, nayo inakutesa.
Ya, anaambiwa roho mbaya imepewa nafasi na Bwana imtese. So roho ni wawili tu. Unaweza soma mstari wa 23.
23. Kila mara roho mbaya iliyoachiwa nafasi na Mungu ilipomjia Sauli, Daudi alichukua kinubi chake na kupiga. Ndipo Sauli angetulizwa na kujisikia vizuri, nayo ile roho mbaya ingemwacha.
Ya, rejelea tena tafadhali.
Kila mara roho mbaya iliyoachiwa nafasi na Mungu ilipomjia Sauli, Daudi alichukua kinubi chake na kupiga. Ndipo Sauli angetulizwa na kujisikia vizuri, nayo ile roho mbaya ingemwacha.
Ya, hivyo ndio Mungu anasema kuko na roho mbili mpaka hapo. Kuna roho mbaya ama evil spirit na kuna the spirit of God. So kila wakati afaa nijiulize mimi naongozwa na nani? Nikiwa naongozwa na ikiwa unaongozwa na roho wa Mungu. Kama unaongozwa na roho wa Mungu, wewe ni mtoto wa Mungu. Lakini kama unaongozwa na roho muovu ama roho evil spirit, roho mbaya, basi ni mtoto wa shetani. Ya, kuna watoto aina mbili. Angalia kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana 3 mstari wa 10.
Kwa jinsi hii tunaweza kujua dhahiri watoto wa Mungu
Kwa jinsi hii tunaweza kujua dhahiri watoto wa Mungu na pia watoto wa Ibilisi.
na pia watoto wa Ibilisi. Yeyote asiyetenda haki
Yoyote asiyetenda haki, Mungu anasema huyu hakutokana na yeye,
hatokani na Mungu, wala yeye asiyempenda ndugu yake.
wala yeye asiyempenda ndugu yake. So hapo tunaona watoto wangapi pia? Watoto wawili.
Wawili.
So kuna watoto ambao Mungu anasema hawa ni watoto wake, watoto wa Mungu, na kuna watoto ambao Mungu anasema katika waraka wa kwanza wa Yohana, 1 John 3 verse 10, na kuna watoto wa shetani. So watoto wa shetani wanaongozwa na roho mbaya, roho ya uovu, roho mbaya, wanaongozwa na hiyo roho, evil spirit. Na watoto wa Mungu wanaongozwa na roho wa Mungu. Ndio maana tumemwangalia Sauli, mara kwanza alikuwa na roho wa Mungu. Sauli mara kwanza akiwa na roho wa Mungu alikuwa anafanya mapenzi ya Mungu. Sauli alianza vizuri sana. Sauli alikuwa anafanya mapenzi ya Mungu, mapenzi ya Mungu. Lakini alipoanza kufanya moyo wake kuwa mgumu, roho wa Mungu akatoka, alafu roho ambaye ni wa Ibilisi shetani, Mungu akaruhusu aweze kuingia ndani yake. Na alipoingia ndani yake, basi Sauli akaanza kufanya mambo mabaya kabisa. Sauli akawa na uwivu na Daudi. Sauli akawa tu anataka kumuua Daudi. Hiyo ndio ilikuwa maisha ya Sauli kuanzia roho mchafu, roho wa Bwana aondoke, akawa tena si mtoto wa Mungu, roho Ibilisi akaingia, akawa mtoto wa Ibilisi. So Sauli akawa yuko na chuki, yuko na uwaji ndani ya moyo wake. Aliendelea kwa uongozi wake wote kwa sababu roho Ibilisi ndio alikuwa anatawala moyo wake, alikuwa anatawala roho yake.
Hakuwa anaweza fanya mazuri kwa sababu ile roho iko ndani yake ni roho mbaya, then akawa anafanya tu mabaya. Weza ona sasa jinsi ile roho iko ndani ya mwanadamu ndio inaonyesha ama ina define huyu mtoto ni mtoto wa nani. Akiwa na roho mbaya ndani yake ama roho ya ibilisi shetani, basi yeye ni mtoto wa shetani, na yale ambayo yataonekana, matunda yake yataonekana, itakuwa ni matunda mabaya. Na mtu yote ambaye anafanya matunda mabaya ni ishara ya kwamba yeye ni mtoto wa shetani na yuko na roho ya ibilisi shetani. Mtu yoyote kama Sauli. So hata awe anaenda kanisani mara ngapi, hata awe anahubiri mara ngapi, hata awe ana makanisa mangapi chini yake, mradi anaishi maisha mabaya, matunda yake ni matunda mabaya. Kuna roho mbaya iko ndani ndio inazaa hayo matunda. So yeye hana roho wa Mungu, yeye si wa Mungu, yeye haendi mbinguni, yeye ni mtoto wa shetani, yuko na roho wa shetani na akifa anaingia jehanamu. Nini inaonyesha? Matunda gani yanaonyesha? Roho mbaya yatokana na ibilisi shetani. Licha ya kuwa Mungu ako na power ya kucontrol, iingie wapi, itoke wapi, ingie wapi, maanake yeye anaweza itoa na yeye anaweza iregesha, yeye anaweza ituma. Tumeona katika waraka wa kwanza wa Yohana watoto ni wawili. Hiki ndio kipimo. Watu wengi wana makanisa siku hizi anapima wokovu ama watoto wa Mungu ama wale wanaingia paradiso, hiyo yote ni moja, kwa labda wingi wa watu ama kwa masomo ya Biblia, ya theolojia. Licha ya kuwa theolojia si mbaya, lakini tunapima na mtazamo wa kiulimwengu, hatupimi na mtazamo wa neno la Mungu. Huenda vitabu vingapi unavijua, huenda vitabu vingapi umeandika, huenda unahubiri kiasi gani, huenda unafundisha kiasi gani. Hivyo ndo tunapima, lakini Mungu hapimi watoto wake kwa njia yoyote ile. Mungu hapimi watoto wa shetani kwa njia yoyote ile, lakini kwa roho ile iko ndani ya huyu mtu ndio anapimwa. Huyu mtu aidha ni wa shetani ama huyu mtu ni mtoto wa Mungu. Hivyo ndio Mungu anapima. So tumeona watoto wawili, tumeona roho mbili. Pia acha tuangalie watoto wa Mungu sasa. Tuangalie kitabu cha Warumi 8, Warumi 8 mstari ni wa 14. Warumi 8 mstari ni wa 14.
Kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio watoto wa Mungu.
Rejelea tena tafadhali.
Kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio watoto wa Mungu.
Ya Mungu anasema wale ambao wanaongozwa na Roho wa Mungu, wale ambao wanaongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio Mungu anasema ni watoto wa Mungu. Wale ambao wanaongozwa na Roho wa Mungu, Mungu anasema hao ndio watoto wake. Ya, hicho ndio kipimo halisi ambacho Mungu anasema. Wale ambao wanaongozwa, tafadhali hapa tuwe makini. Mungu anasema wale wanaongozwa. So kuna kuongozwa. Mungu asemi wale wanaokiri. Mungu asemi wale wanaosema wameamini. Mungu anasema wale wanaoongozwa. So kama naongozwa na Roho wa Mungu, Mungu anasema wewe ndio mtoto wa Mungu. So kama siongozwi ama hauongozwi na Roho wa Mungu, Mungu anasema wewe si mtoto wake. So kipimo cha watoto wa Mungu hakitokani na chochote kile ambacho mwanadamu anafikiria kwa mawazo yake. Kipimo cha watoto wa Mungu kinatokana na roho gani inakuongoza. Hivyo ndio Mungu anapima. So nikiwa naongozwa na Roho wa Mungu, basi ina maana mimi ni mtoto wa Mungu, kwa sababu Roho ni Mungu. Wanaoongozwa na Roho wa Mungu ni watoto wa Mungu. Jana tukaangalia kitabu cha Yohana. Tutaangalia Yohana 4, Yohana 4 mstari wa 24. Mungu
Ni Roho, na wote wamwabuduo inawapasa kumwabudu katika roho na kweli.
Mungu ni roho. Ya, rejelea tena tafadhali.
Mungu ni roho,
Mungu ni roho,
na wote wanaomwabudu
na wote wanaomwabudu Mungu
inawapasa kumwabudu katika roho na kweli.
inawapasa kumwabudu katika roho na kweli. Maandiko yanasema Mungu ni roho. Mungu ni roho. Na tukisoma tena Warumi tafadhali, Warumi 8 mstari wa 14, watoto wa Mungu ni wale wanaongozwa na roho.
Na roho.
So mali kuna roho naeka Mungu. Mahali kuna Mungu naeka roho. Mahali Mungu anasema Mungu ni roho. Na huko tunaambiwa Warumi 8 mstari wa 14, watoto wa Mungu ni wale wanaongozwa na roho. So watoto wa Mungu ni wale wanaongozwa na roho, na roho ni Mungu. So watoto wa Mungu ni wale wanaongozwa na Mungu, na watoto wa shetani ni wale wanaongozwa na shetani. So nikiwa naongozwa na roho, Mungu anasema mimi na wewe tunaongozwa na Mungu, kwa sababu Yohana 4 mstari wa 24 Mungu ni roho. Warumi 8 mstari wa 14 watoto wa Mungu ni wale wanaongozwa na roho, si wale wanakiri, si wale wako praise and worship, si wale wanaimba sana, si wale watu wanatoa sadaka sana. Licha kwa haya yote ni mazuri, kwa praise and worship ni amina, kuhubiri ni amina, kwa chuo cha theolojia ni amina, mradi kinafundisha injili ya kweli. Lakini Mungu anasema kipimo cha watoto wake si wale wanakiri tu wameokolewa, si wale wanakiri wako chini ya neema, wanaongozwa na roho wa Mungu, wanaongozwa na Mungu. Kama waongozwi na Mungu, si watoto wa Mungu, ni watoto wa shetani, na wako na roho nyingine ambayo inawaongoza. So hivyo ndio Mungu anaeleza watoto wake. Na watoto wa Mungu wako na urithi. So Mungu anataka ujitafute tafadhali, na nijitafute kweli. Nani amekuwa akiniongoza? Je, ni mawazo yangu yamekuwa yakiniongoza? Je, ni mwili wangu umekuwa ukiniongoza? Mungu anataka ujitafute kweli, nijitafute kweli, niangalie kupitia hili neno. Jiangalie kweli. So kuongozwa na Mungu ni katika njia gani? Kuongozwa na Mungu ni katika njia gani? Kuongozwa na Roho ni katika njia gani? Naweza sema mimi naongozwa na Roho, waweza sema wewe unaongozwa na Roho, lakini kipimo halisi ya kuonyesha sisi ni watoto wa Mungu na tunaingia paradiso na tunaongozwa na Mungu ama Roho ni neno la Mungu. Wagalatia 5 mstari wa 22.
Wagalatia 5 mstari wa 22.
Naam.
Lakini tunda la Roho ni upendo
Lakini tunda la Roho. Ona hiyo jina Roho. Hiyo jina Roho inatoka wapi?
kwa Mungu.
Ya, hiyo jina Roho inamaanisha Mungu. Si tumesoma Yohana 4:24, Mungu ni Roho.
Roho,
Mungu ni Roho. So tukiangalia katika Wagalatia 4, samahani, Wagalatia 5 mstari wa 22 inasema matunda ya Roho.
Roho
Inamaanisha matunda ya Mungu.
ya Mungu,
So matunda ya Mungu, hivyo ndio inamaanisha. Kwa nini tunasema matunda ya Mungu? Tumesoma kwa Yohana 4 mstari wa 24, Mungu ni Roho. So tukaangalia katika Warumi 8 mstari wa 14, watoto wa Mungu wanaongozwa na Roho. Yoyote ambaye haongozwi na Roho wa Mungu si mtoto wa Mungu na haingii paradiso. So tukaona Mungu ni Roho. Tukaangalia sasa, je, tunaongozwa vipi na Roho? Tutajuaje sisi tunaongozwa na Roho wa Mungu? Je, utajuaje kwamba we ni mtoto wa Mungu? Je, unaongozwa na Roho? Inaonekanaje kuongozwa na Roho? Ndio tukasoma Wagalatia 5 mstari wa 22. Inasema maana tunda la,
Roho
hiyo inamaanisha tunda la Mungu.
Mungu
Endelea.
ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole na kiasi.
Ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole na kiasi.
Katika mambo kama haya
Katika mambo kama haya hakuna sheria.
hakuna sheria.
So tunda la Mungu ama tunda la Roho ni upendo. Mungu anataka niangalie wale watoto wa Mungu wanaongozwa na Roho. Inamaanisha watoto wa Mungu wanaongozwa na upendo. Manake Mungu ni upendo. Mungu ni upendo. Tabia ya Mungu ni upendo. So kama naongozwa na chuki, ina maana sina Roho wa Mungu na mimi si mtoto wa Mungu na mimi sitaingia paradiso. Kwa sababu tunda la Mungu, tabia ya Mungu, tunda la Roho, tabia ya Roho ni upendo. So nimekuwa nikiwa na upendo, nimekuwa nikiishaje na jirani yangu, nimekuwa nikiishaje na wengine? Je, nimekuwa nikiishi na upendo kweli? Kama nimekuwa nikiishi katika chuki, ina maana sina Roho wa Mungu, kwa sababu sina matunda ya Mungu. Kama wewe umekuwa pia ukiishi katika chuki, Basi inamaanisha huna tunda la Mungu. Ungekuwa na tunda la Mungu, ungeishi katika upendo. Ningekuwa na tabia za Mungu, ningeishi katika upendo. Watoto wa Mungu wenye Mungu wanaishi katika upendo. Mungu anataka nijitafute. Mungu anataka utafute moyo wako, utafute chini ya moyo wako, kilindi cha moyo wako. Je, umekuwa ukiishi kwa upendo? Ya, kiangalia pia kuko na furaha. Ya kizungu inasema joy. Joy. Je, umekuwa na furaha? Ama wewe ni ule mtu kila wakati, kila wakati ni mtu ambao uko na huzuni ya kuendelea, huzuni tu ya kuendelea. Wewe uko sawa, yule hauko sawa, wewe ni huzuni tu, ama mimi ni huzuni tu. Ya, inamaanisha kuna shida, inamaanisha una roho wa Mungu ndani yako ama ndani yangu. Inamaanisha hiyo si tabia ya Mungu. Joy, joy. Licha ya kuwa kutakuwa na hali ngumu, lakini watu ambao wako na roho wa Mungu ndani yao, roho wa Mungu ndo anatoa hiyo joy. Roho wa Mungu anatoa hiyo joy, anatoa hiyo furaha, anatoa hiyo si happiness. Watu wengi wanatatizika katika happiness. Happiness ni ile inatokana na mazingira, inatokana na hali, inatokana na condition, inatokana na situation. Nakuta niliposikia neno nilikuwa happy. Hili neno lilinifanya nifurahi. Lakini ulipofurahi, je, uliishi katika upendo? Ulipofurahi, uliishi katika utakatifu? Ulipofurahi, uliregelea katika zile dhambi zako? Watu wengi wanaposikia neno la Mungu, jinsi wamesamehewa dhambi, wanafurahi kweli ndani ya moyo. Lakini kumbe si joy, si furaha inayotoka kwa Roho Mtakatifu, ni happiness. Kuna happiness na kuna joy. Happiness ni ile ya nje, ni sawa na ikiwa una pesa uambiwe umeshinda milioni 200, lazima utakuwa na furaha, lazima utakuwa na furaha. Lakini hiyo furaha haimaanishi imetoka kwa Roho Mtakatifu. Hiyo furaha ndio inaitwa happiness, inaitwa happiness. So kule nyuma tulipopokea injili ya kwamba tumesamehewa, injili bila toba, injili bila huzuni ya kiungu, watu walikuwa na furaha. Tumesamehewa, tutaingia mbinguni sasa. Lakini tulikuwa hatuelewi kwamba kuna happiness na kuna joy. Joy ni fruit, ni tunda linalotoka kwa Mungu. Lakini happiness inatoka tu kwa mazingira, inatoka tu kwa condition, inatoka tu kwa hali. So tukawa happy. Lakini kitu ambacho kilionyesha haikuwa joy ambayo inatoka kwa Roho wa Mungu, tuliregelea katika uchafu ule ule, tuliongozwa katika roho ile mbaya, ndio ilituongoza, si roho ya Mungu. Washirati walirudi kwa usherati, wazinzi walirudi kwa uzinzi, lakini wakiwa wanakiri katika mioyo yao na vinywa vyao kwamba ni watakatifu, ni wenye haki, wako kama Mungu mwenyewe. Lakini ukiangalia roho gani ilikuwa inawaongoza kwa usherati? Roho ya Mungu haiwezi kuongoza kwa usherati. Usherati imekuwa lifestyle. So tangu ile siku upokee neno na ufurahi, ndio umeogelea kwa usherati zaidi, na hofu ya Mungu imekuwa imeondolewa. So hapo unatambua kwa kweli sikuwa na roho wa Mungu, sikuwa nimefanyika mtoto wa Mungu. So hapo kwa joy lazima uzidi kupambanua, na nipambanue ni joy ama ni happiness. Nitajuaje ni joy ama ni happiness? Baada ya kupokea hilo neno, umekuwa na huzuni ya kiungu kwanza, umekuwa na chuki ya dhambi zako, nimegeuzwa, nimetubu na nikageuka kutoka kwa dhambi hizo na nikaachana nazo na nikazichukia kweli. Na sasa hivi nimeendelea kusikia injili ya Yesu Kristo, nimekutana na ile kazi ya Kristo, imani ya Kristo ndani ya moyo, na imenibadilisha. Sasa hivi naongozwa na Roho wa Mungu. Nimekuwa na furaha kweli. Hii furaha sasa inatokana na Roho wa Mungu, kwa sababu furaha ama joy inayoongozwa na Roho wa Mungu yatoka kwa Roho wa Mungu. Lakini furaha ambayo haiongozwi na Roho wa Mungu haitokani na Roho wa Mungu, inamaanisha inatoka kwa ile roho mchafu, roho mchafu wa ibilisi shetani. So hiyo Mungu anataka tutafute sana ndani ya mioyo yetu ili tusichanganyikiwe katika joy na happiness. Pia katika neno lingine inasema furaha, amani. Amani, kuna amani za udanganyifu zinaitwa false peace. Inaitwa amani wakati umehisi ndani ya moyo wako kwamba unadaiwa na unafaa uingie jehanamu, alafu nakutana na neno tu kutoka mahali kama ahadi, na mbona umeoshwa, umetakaswa, umehesabiwa haki, we ni mtakatifu kweli kabisa, lakini hakuna kitu kimefanyika kwa moyo wako kwanza, hakuna huzuni ya kiungu.
Hakuna toba imefanyika katika moyo wako, lakini sasa umepata andiko. Hili andiko limekupa amani, limekupa amani, limekutuliza ndani ya moyo. Umesema nimepata amani. So unafikiria kweli hii amani imetoka kwa Roho Mtakatifu, lakini baada ya kupata hiyo amani, badala uishi maisha matakatifu ndani ya Kristo Yesu, waishi maisha yale yale tena machafu zaidi, kwa sababu umesamehewa milele. Then unajipata kama ulikuwa unaanguka mara moja kwa usherati kwa wiki, unajipata sasa unaanguka hata mara tatu, mara nne, na una hofu, maanake unajua wewe ni mnyonge na hauokolewi kwa kile ambacho wewe umefanya, unaokolewa kwa kile ambacho Yesu Kristo amekufanyia. Hii neno imekupatia amani, imekupatia amani uendelee kukaa katika dhambi. Hii si amani ambayo inatoka kwa Roho Mtakatifu. Amani inayotoka kwa tunda la Roho, ambao ni tunda la Mungu, ambao ni tabia ya Mungu, inakufanya uhofie dhambi, inakufanya uchukie dhambi, inakufanya usitake chochote na dhambi, na makosa yote yale yako ya kale huyataki tena. Na kuna watu wanaishi maisha hayo yanakuudhi na unaamka kuyakemea, alafu unahisi uko na amani. Hii amani inaoana na Roho ama tunda la Mungu, inaoana na Roho wa Mungu, tunda la Mungu. Hii ni amani ya Mungu. Lakini amani ambayo inakupatia nguvu katika dhambi, hii si amani ya Mungu. Hii ni amani ya sawa na mtu anadaiwa sana, ambaye deni lako limelipwa, ahisi afadhali ile nyumba sitafungiwa, atakuwa na amani sasa. Ikiwa alikuwa na mawazo, basi atakuwa na mawazo tena ya hiyo nyumba, atakuwa na amani. Je, amani gani inakuongoza? Amani inayokuongoza kutoka kwa dhambi, ama amani inayokupatia amani ukiwa unaogelea kwa dhambi? Hii si amani ya Mungu. Tunda la Roho, tunda la Mungu, tabia ya Mungu ni amani. Amani yenye hofu, amani yenye makaripio ya dhambi. Pia tunda lingine ni uvumilivu. Je, Mungu anataka nione natembea katika uvumilivu? Natembea katika uvumilivu kwa sababu watoto wa Mungu ni wale wanatembea kwa upendo, wanatembea kwa furaha, wanatembea kwa amani, wanatembea kwa uvumilivu. Je, niko na uvumilivu ndani ya moyo wangu ama niko na impatient? Nikiwa sina uvumilivu, ina maana si tunda la Roho. Ina maana hii roho haitokani na Roho wa Mungu, ni roho mchafu. Ni roho mchafu anafanya kazi, ndio maana hauenendi kwa uvumilivu ama sienendi katika uvumilivu. Kuna gentleness. Gentleness inasema nini kwa lugha ya Kiswahili?
Gentleness,
Baada ya patience, baada ya uvumilivu,
kindness.
kindness ya Kiswahili, ukarimu.
Kindness ni karimu.
Ukarimu,
Umesoma utu wema.
utu wema.
Ya pili,
Baada ya uvumilivu,
utu wema.
utu wema. Ya utu wema ni mojawapo ya tabia ya Mungu, utu wema
Kindness ndio hiyo kindness.
ndio kindness. So je, njia zangu ama njia zako, wale watu wanaongozwa na Roho wa Mungu wanatembea katika utu wema. Je, mimi nimekuwa nikitembea katika utu wema? Wewe umekuwa ukitembea katika utu wema, utajuaje unaongozwa na Roho wa Mungu? Je, unatembea katika upendo, watembea katika amani, watembea katika furaha, joy? Je, watembea katika utu wema, watembea katika goodness, wema, goodness, watembea katika wema? Je, natembea katika wema, natembea katika njia ambazo ni njema, ama natembea tu katika mwili? Nikiwa natembea katika mwili, ni ishara ya kwamba Roho wa Mungu yuko ndani. Yule ambaye yuko ndani ni ile roho tumeangalia, ile ikatoka kwa Sauli, alafu ile mbaya ikaingia kwa Sauli. Hiyo ndo haina wema. Pia kuna amani, faith. Kuna imani, samahani, imani ya kimombo inasema faith. Kuna imani. Mtu yote ambaye yuko na Roho wa Mungu ndani yake ni mtoto wa Mungu na ako na imani. Imani katika ile kazi ya Mungu, imani katika ile kazi ambayo Mungu ameifanya kupitia damu ya Kristo. Huyu mtu atakuwa na imani, atakuwa anaamini, atakuwa anaamini kazi ambayo Mungu amefanyia nafsi yake na moyo wake. Mtu ambaye hana imani anasema naamini, lakini mtu ambaye yuko na shaka, mtu ambaye yuko na shaka kweli si mtoto wa Mungu, kweli hana Roho wa Mungu. Si shaka katika mwili. Wako wengine wanajaribu kuondoa shaka katika mwili, kama venye tulikuwa huko nyuma, ile injili ya kupooza ikituingiza jehanamu.
Ya, tulikuwa na ujasiri kweli, sisi ni watakatifu wenye haki wakamilifu kama Mungu mwenyewe. Je, uko kwa usherati? Ya, niko kwa usherati. Uko kwa uzinzi? Niko kwa uzinzi. Uko kwa masturbation? Niko kwa masturbation. Unaangalia pornografia? Lakini sisi ni wanadamu. Nikipata mke, nikipata mume, huu uchafu nitauacha. Roho gani inakuongoza katika usherati? Roho gani inakuongoza katika uzinzi? Roho gani inakuongoza katika chuki? Si roho wa Mungu. Na wewe si mtoto wa Mungu. Mungu anasema watoto wa Mungu wanaongozwa na roho yake. Hii roho inakuongoza kwa usherati. Ukifanya usherati, Mungu hayuko kwa usherati. Mungu ana uhusiano na giza. Ina maana bado kuna roho chafu iko ndani. Hivyo ndio Mungu anasema. So Mungu anataka nijiangalie roho gani inaniongoza. Faith, imani. Kuna meekness, upole. Je, mimi ni mtu mkali? Na upole haimaanishi mpole ambaye ni mpole paka katika dhambi, mpole ambaye hata hachapi watoto wake. Hapana. Yesu aliingia katika sinagogi na akachukua fimbo na akawacharaza vizuri. Watu wengi wangesema Yesu hapa hajaonyesha upole. Huyu Yesu yuko na roho wa Mungu kweli? Yesu alikuwa na roho wa Mungu. Yesu alikuwa anaondoa kitu ambacho hakiwezi kuondolewa na maneno. Ya saa zingine dhambi inabaki na kwa dhambi ya ujinga ambao Mungu anataka tu huyu mtu ni atandikwe sasa. Manake mahubiri hayawezi kufika katika moyo wake, so ni fimbo ifanye kazi. Ndio maana Yesu akatandika, na Mungu anatutandika pia leo. Hatutandiki na fimbo ya mwili kama venye Yesu Kristo aliwachapa. Mungu anatutandika na fimbo ya roho. Unapata unapigwa na hali, Mungu anakupiga na hali, Mungu anaachilia ugonjwa huu, Mungu anaachilia hali hizi zote, Mungu anaachilia. Ndio maana Mungu anachukua roho mchafu, anaruhusu aingie kwa Sauli, amtese Sauli. Hiyo ni fimbo Mungu anamtandika Sauli. Moyo wake ni mgumu, ni mgumu kama jiwe. Na mioyo yetu pia ikiwa hivyo, Mungu anaruhusu. So, na bado Mungu anabaki na ile tabia ya upole. Bado Yesu Kristo alikuwa mpole. Hata licha ya kuwatandika, bado alibaki mpole. Hivyo ndo Mungu anataka tuangalie. Hivyo ndo Mungu anataka nijiangalie, je, nimekuwa mpole? Nimekuwa na utaratibu, nimekuwa na utulivu, nimekuwa na amani, nimekuwa na furaha ndani ya moyo, hata kama kuna madeni mingi sana, hata kama kuna hali nyingi sana za umaskini, hali nyingi sana. Je, nimekuwa na ile amani, nimekuwa na ile furaha, ama nimekuwa mtu wa kutekwa? Na inamaanisha kama nimekuwa mtu wa kutekwa, inamaanisha roho wa Mungu hayuko ndani, inamaanisha roho chafu iko ndani. Na Mungu anataka nitubu kukiri kwangu kwamba nimeokolewa na niko na roho wa Mungu na ni mwana wa Mungu. Hapana, si roho wa Mungu au na roho wa Mungu na unaelekea jehanamu. Ya, kama hiyo ndio hali yangu ama hali yako. Tunaona pia uvumilivu. Baada ya upole ya Kiswahili ni nini? Inasema temperance,
Kiasi, self control.
kiasi ya self control. Kuna kudhibiti mwili wako na hata tabia zako. Watu ambao wako na Kristo wako na kiasi, wako na kiasi. Ya Roho wa Mungu ndani yake anatoa ile tunda la kiasi. Alafu ile tunda la kiasi linamuongoza huyo mtu. Roho wa Mungu ndani ya huyo mtu anatoa upendo, alafu upendo unamuongoza huyo mtu. So hizi ndio zile tabia ambazo zinaonyesha huyu mtu ni mtoto wa Mungu, anaongozwa na Roho wa Mungu. Kama haya hayaonekani kwangu, kama haya hayaonekani kwako, hauna Roho wa Mungu na hauongozwi na Roho wa Mungu, na mimi ama wewe si watoto wa Mungu, na tukifa hatuendi kwa Mungu, tukifa tunashuka paka kwa ibilisi shetani. So hivyo ndio Mungu anataka tuone. Mungu anataka tuone Mungu ni upendo pia. Angalia waraka wa kwanza wa Yohana 4 mstari wa 16. Mungu ni upendo, unaweza soma. Waraka wa kwanza wa Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana 4 mstari wa 16. Waraka wa kwanza wa Yohana 4 mstari wa 16.
Hivyo nasi twajua
Hivyo nasi twajua
na kulitumainia pendo la Mungu
na kulitumainia pendo la Mungu
alilo nalo kwa ajili yetu.
alilo nalo Mungu kwa ajili yetu.
Mungu ni upendo.
Mungu ni upendo.
Kila akaaye katika upendo
Kila akae katika upendo hukaa ndani ya Mungu
hukaa ndani ya Mungu na Mungu hukaa ndani yake.
na Mungu hukaa ndani yake. Mungu ni upendo. Mungu ni upendo. So tumeangalia tunda la Roho la kwanza kabisa tumeambiwa ni upendo. Je, umekuwa ukiishi katika upendo? Umekuwa ukiishi katika upendo na amri za Mungu?
Umekuwa ukiishi katika upendo ukichukia mambo ya dunia, hautaki tena mambo ya dunia. Umekuwa ukiishi katika upendo na utiifu katika neno la Mungu, ama nimekuwa nikiishi katika chuki katika neno la Mungu? Ya upendo inatokana na je, nampenda Mungu na moyo wangu wote, akili yangu yote, nguvu zangu zote? Je, nampenda Mungu ama napenda ulimwengu? Nimekuwa nikitumikia huyu Mungu ama natumikia ulimwengu? Je, Mungu anasema na ananiambia yeye ni upendo, na tunda la kuonyesha kwamba unaongozwa na Mungu, uko na roho wa Mungu, wewe ni mtoto wa Mungu, ni upendo. Utazipenda amri za Mungu, utazipenda. Yesu alisema katika Mathayo 7:20 kwamba utawajua kwa matunda yao. Mungu anasema tunda la Roho, tunda la Mungu. Matunda gani yanaonekana kwangu? Ni matunda ya Mungu. Ni matunda gani yanaonekana kwako? Ni matunda ya ibilisi shetani ama ni matunda ya Mungu? Maanake tunda la Roho, tunda la Mungu ni upendo. Ni upendo kwa amri zake. Tunda la Roho. Mathayo 7:20 Yesu anasema utawajua kwa matunda yao. Mungu ana matunda. Tunda la Mungu ni upendo. Tunda la Mungu ni upendo. Je, niko na upendo na amri za Mungu? Je, uko na upendo na utiifu? Watu wengi wanasema siko chini ya amri ya Mungu. Huyu mtu ana roho wa Mungu, hana upendo na ana amri za Mungu, hana upendo. So hivi ndio unajua yuko na roho wa Mungu ama hana roho wa Mungu. Mtu ambaye ana roho wa Mungu hana upendo, hana upendo na amri za Mungu, hana. Akisikia amri zikitajwa tayari moyo wake tayari unakunja ngumi, hataki kabisa, anasema hapana, tuko chini ya amri. Huyu mtu hana upendo. Huyu mtu angekuwa na upendo angependa amri za Mungu. Maanake Mungu ni upendo na Mungu anapenda amri zake. Yesu ni mwana wa Mungu na alipenda amri za Mungu. Yesu alikuwa na roho wa Mungu, na Yesu alisema amri za Mungu ni umpende Mungu Bwana wako na moyo wako wote, nguvu zako zote, akili zako zote, na upende jirani yako sawasawa na nafsi yako. So upendo ni amri kuu. So hautasumbuka. Ukitajiwa amri itakuwa ni sawa umetajiwa upendo, na ukitajiwa upendo itakuwa ni sawa umetajiwa amri. Hautasumbuka kwa sababu roho ambayo iko ndani ni huyo upendo, na roho iko ndani ni roho wa Mungu, ambaye roho wa Mungu ni neno, ambao amri za Mungu zinatokana na neno la Mungu ambao pia ni Mungu. So hizi zote utakuta ni kitu ambacho wahisi kuzikumbatia, wahisi kuzikumbatia, utawajua kwa matunda yao. Mungu anasema ukitaka kujua uko na roho wa Mungu. Yesu anasema nikitaka kujua niko na roho wa Mungu, Mathayo 7:20 anasema matunda yako, matunda yangu, niangalie matunda yangu na nijue kama ni matunda yanayotokana na Mungu, yanayotokana na Wagalatia 5 mstari wa 22. Yakitokana hivyo basi nijue kweli kupitia ile injili ya Yesu Kristo iliyonipa uzima wa kiungu, ikanipatia toba, kugeuzwa kutoka kwa dhambi na makosa yote kwa uwezo wa neno la Mungu, basi hiyo injili imenipatia wokovu na ikanipatia roho wa Mungu. So wewe ni mtoto wa Mungu, na wewe ukifa utaenda kwa Mungu ukiendelea kuishi na kuenenda katika roho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ya hivyo ndio Mungu anataka tuone. So endelea kuchunguza moyo wako kweli. Endelea kuchunguza moyo wako. Utajitambua kwa matunda. So wewe ni tunda gani? Maana kuna tunda la Mungu. Wewe ni tunda gani? Ndio wafanana na Wagalatia 5, mimi ni tunda gani? Nafanana na Wagalatia 5:20 na 22. So acha tuangalie pia Marko 12 mstari wa 30. Mungu ni upendo, tunda la Mungu ni upendo. Upendo na amri za Mungu ziko connected vipi? Marko, ukifika soma tafadhali.
Mpende Bwana Mungu wako.
Waweza anza 29.
Yesu akajibu, amri iliyo kuu ndiyo hii:
Yesu akajibu, amri tafadhali, amri iliyokuu ndiyo hii,
sikia ee Israeli,
sikia e Israeli,
Bwana Mungu wetu
Bwana Mungu wetu ndiye mmoja.
ndiye mmoja. Mpende Bwana Mungu wako
Hiyo ni amri, na amri ni hii, mpende Bwana Mungu wako
kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote,
kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa akili zako zote Na kwa nguvu zako zote.
kwa akili zako zote na kwa nguvu Zako zote.
Je, mpaka hapo kwanza. Je, wampenda Mungu kwa akili yako yote, nafsi yako yote, nguvu zako zote? Mungu anataka ujichunguze. Je, nampenda Mungu zaidi ya kazi yangu? Nampenda Mungu zaidi ya watoto wangu? Nampenda Mungu zaidi ya uhai wangu? Je, hiyo basi ni ishara ya kwamba Mungu ni upendo na upendo uko ndani yako. Mungu yuko ndani yako. Tunda la Mungu liko ndani yako. Mtu ambaye kweli yuko na roho wa Mungu anapenda Mungu na nguvu zake zote, akili zake zote, mawazo yake yote. Mungu ndio first priority katika maisha yake. Je, hawezi sema uko na Mungu na Mungu ni last priority katika maisha yako? Watu wengi wako hivyo. Wakiomba wanataka Mungu ajibu maombi yao first priority. Mungu nipatie hiki, Mungu nipe. Wataka Mungu akupatie. Hii ni kiburi. Lakini venye twamtafuta Mungu, twamweka Mungu awe our first, our last priority. Yaani Mungu wewe wa mwisho kabisa. Wewe wa mwisho katika hoja zangu. Lakini katika samani wewe kumpatia Mungu hoja zako ama mimi kumpatia Mungu hoja zangu, tunataka Mungu ajibu first priority. Mungu nahitaji gari, nipatie. Mungu nahitaji mume, nipatie. Mungu nahitaji biashara kubwa, nipatie. Mungu nahitaji pesa, nahitaji nyumba, nahitaji kiwanja, nahitaji kanisa kubwa. Mungu nipe, nipe, nipe. Lakini ukimchunguza huyu mtu na huyu mtu akijichunguza kweli, ikifika wakati wa kwenda kusikia neno la Mungu, huyu mtu ndo wa mwisho. Ikifika wakati wa kuomba, huyu mtu hata aombi, hata asomi Biblia, lakini ni wa kwanza kuitisha Mungu na anataka Mungu ampatie. Mungu afanyi kazi hivyo. Hii inamaanisha huyu mtu ni kipofu, hana roho wa Mungu na anakufa anaelekea jehanamu. Huu ni unafiki mkubwa sana ambao umekuwa ukifanya kazi katika mioyo yetu. Mungu anatuonyesha, Mungu anatuonyesha. Huu ni mchanga mkubwa kabisa. Mtu anafaa mpate Mungu. Kwa hiyo ni hali nzuri ama ni hali mbaya, moyo wako umpende Mungu na nguvu zako zote, akili yako yote, moyo wako wote, nafsi yako yote. Inamaanisha hata kabla sijaomba tayari nimeonyesha kila kitu ambacho Mungu anataka kuona. Inaonekana, huwezi ficha. Siwezi ficha, itaonekana tu. Maanake ni matunda yatafanya nini? Yataonekana. Uhusiano wako na Mungu uko vipi? Je, unafanana kama venye Yesu alivyojitolea? Unafanana kama vile Paulo alivyojitolea? Inafanana kama vile Stefano alivyojitolea? Hawa ndio watu ambao kweli walikuwa na roho wa Mungu, na wengine wote akina Petro, akina Yohana, kweli ni ishara hicho. Kipimo chochote ambacho kimepungukiwa inamaanisha hakuna roho wa Mungu ndani. Inamaanisha roho ya ibilisi yuko ndani na si watoto wa Mungu, na tunaelekea jehanamu. Ya Mungu anataka tujitafute, upendo na amri zinashikana. Chini next 31, Marko 12 30 na 31.
Ya pili ndiyo hii, mpende jirani yako
Ya pili ndio hii, mpende jirani yako kama nafsi yako.
kama nafsi yako. Hakuna amri nyingine iliyo kuu kuliko hizi.
Hivyo ndo Mungu anasema hakuna amri nyingine kuu kuliko hizi. So mtu kweli ambaye yuko na roho wa Mungu atapenda amri za Mungu, hatazitupilia mbali. Yule mtu ambaye anasema mimi siko chini ya amri ya Mungu na sisi hizo mimi sihusiani na hizo, na anaishi maisha ya mwili, anaishi maisha ya mwili, huyu mtu hakika ni 100% ana roho wa Mungu ndani yake. Maanake angekuwa na roho wa Mungu angependa amri za Mungu. Hivyo ndo Mungu anatuonyesha, mpende jirani yako. Umekuwa ukiishi vipi na jirani yako? Je, nimekuwa na upendo kwa jirani yangu? Nimekuwa na chuki kwa jirani yangu? Chuki ni uaji. Inamaanisha si roho wa Mungu ako ndani yako ama ndani yangu. Chuki haitokani na Mungu. Katika roho wa Mungu hakuna chuki, hakuna tunda la chuki. Then nikiwa napatikana na matunda ya chuki, nikiwa napatikana na matunda ambao nachukia amri za Mungu, nikiwa napatikana na matunda ambao najipenda mimi, sijajitolea kwa Mungu, then inamaanisha niko na shida, niko na roho mwingine. Yule roho ambaye aliingia kwa Sauli baada ya roho wa Mungu kutoka, niko na roho ya ibilisi shetani. Si mtoto wa Mungu, sielekei paradiso, na matunda yataonekana. Uko kwa biashara, venye unakaa na majirani yako, wanabiashara wenzako, wakaaje nao, wakaa vipi na watoto wako, wakaa vipi na mke wako, wakaa vipi na mume wako, wakaa vipi na familia yako. Yaani sewe nampenda Mungu na mume wangu yuko pale, mke wangu yuko pale, hatupendani. Ama napenda mtu ambaye yuko nje zaidi ya yule ambaye yuko ndani. Mungu anasema huu ni unafiki na huu si upendo unaotokana na Mungu. Anakwambia na ananiambia. So kitu ambacho afaa tuelewe, Mungu ni upendo, na ukiwa na Mungu utakuwa na upendo, na si upendo tu kwa majirani, lakini upendo kwa amri zake. Tukimwangalia Yesu Kristo, Yesu alikuwa mwana wa Mungu. Yesu ni mwana wa Mungu. Yesu aliongozwa na Roho wa Mungu. Sawa, Yesu alikuwa anaongozwa. Mfano mzuri ambao Mungu anataka tuone ni Yesu Kristo. Mathayo 4 mstari wa kwanza, Yesu anaongozwa na Roho wa Mungu. Wale wote wanaongozwa na Roho wa Mungu ni watoto wa Mungu. Tumesoma katika Warumi 8 mstari wa 14. Watoto wa Mungu wanaongozwa na Roho wa Mungu. Yesu Kristo ni mfano wetu.
Nena.
4:1 unaweza kusoma Mathayo 4.
Mathayo inasema hivi: kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani
Kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani
ili ajaribiwe na Ibilisi.
ili ajaribiwe na Ibilisi.
Akafunga siku 40.
Mpaka hapo ni sawa. Mstari wa kwanza.
Kisha Yesu akaongozwa na Roho Mtakatifu.
Asante. Hii inasema,
Kisha Yesu akaongozwa na Roho Mtakatifu.
asante. Hii inasema kisha Yesu akaongozwa na Roho Mtakatifu. Then tumesoma kitabu cha Mathayo samani. Tumesoma Warumi 8 mstari wa 14 ambayo inasema
Watu wanaongozwa na Roho wa Mungu.
watu wanaongozwa na Roho wa Mungu ni watoto wa Mungu.
Na Roho ni watoto wa Mungu.
So tunaangalia mfano ambaye ni Yesu Kristo. Yesu, maandiko yanasema Yesu aliongozwa na Roho wa Mungu. Yesu aliishi chini ya uongozi wa Roho wa Mungu. So hii inaonyesha Yesu ni mwana wa Mungu. So Yesu anaitwa mwana wa Mungu kwa sababu aliongozwa na Roho wa Mungu. Si alienda kanisani, si alifanya miujiza, si alitoa mapepo. Mungu anasema kipimo cha kuonyesha Yesu ni mwana wa Mungu ni Yesu aliongozwa na Roho wa Mungu. Na sisi kipimo hicho hicho, ili tuonekane watoto wa Mungu, basi tutaongozwa na Roho wa Mungu na matunda yake yataonekana. So Yesu ni mwana wa Mungu, aliongozwa na Roho wa Mungu. Yesu alikuwa chini ya amri. Yesu alikuwa chini ya amri ya Mungu. Kuongozwa na Roho wa Mungu ni pia kuongozwa kwa amri ya Mungu. Angalia hiyo hiyo Mathayo 4 mstari wa kwanza tunaona Yesu anaongozwa na Roho wa Mungu. Angalia hiyo hiyo Mathayo 4 mstari wa 8, Yesu anaongozwa na amri za Mungu. So kwa mwana wa Mungu waongozwa na Roho wa Mungu, kwa mwana wa Mungu waongozwa na amri za Mungu. So watu wengi wanasema mimi ni mwana wa Mungu, mimi ni mtoto wa Mungu, lakini aongozwi na Roho wa Mungu na aongozwi na amri za Mungu. Huwa anakuwa si mwana wa Mungu, hana Roho wa Mungu, ako na roho wa Ibilisi, ni mwana wa Ibilisi, na kifa haendi paradiso, anaenda jehanamu. Mfano mzuri ni Yesu Kristo, mwana wa Mungu Yesu. Kwa nini? Anaongozwa na Roho wa Mungu. Mathayo 4 mstari wa kwanza. Roho wa Kristo anaregelea, Roho wa Kristo anaregelea, ndio nizidi kuelewa na uzidi kuelewa vizuri mahali tunaelekea. Sasa twasoma Mathayo hiyo hiyo 4 mstari wa 8. Yesu anaongozwa na amri za Mungu. So waona hizi mbili venye hazitengwi. Waongozwa na Roho wa Mungu, utaongozwa na amri za Mungu. Hauongozwi na Roho wa Mungu, hautaongozwa na amri za Mungu, na utaongozwa na roho mwingine ambao ni kutoka kwa Ibilisi Shetani. Unaweza kusoma mstari wa 8 tafadhali.
Kwa mara nyingine Ibilisi akamchukua Yesu mpaka kwenye kilele cha mlima.
Kwa mara nyingine Ibilisi akamchukua Yesu mpaka kwenye kilele cha kilima.
Kwa mara nyingine Ibilisi akamchukua Yesu mpaka kwenye kilele cha mlima mrefu
Kwa mara nyingine Ibilisi akamchukua Yesu mpaka katika kilima, kilele ama mlima mrefu,
na kumwonyesha falme zote za dunia
na kumwonyesha falme zote za dunia na fahari yake.
na fahari yake. Kisha akamwambia,
Kisha Ibilisi akamwambia Kristo,
nitakupa hivi vyote
nitakupa hivi vyote
kama ukinisujudia na kuniabudu.
kama ukinisujudia na ukiniabudu.
Yesu akamwambia,
Yesu akamwambia,
ondoka mbele yangu Shetani, maana imeandikwa, mwabudu Bwana Mungu wako
ondoka mbele yangu Shetani, kwa maana imeandikwa, mwabudu Bwana Mungu wako
na umtumikie yeye peke yake.
na umtumikie yeye peke yake. Yesu alimwambia Ibilisi Shetani, kwa maana imeandikwa. Yesu Anaongozwa na amri za Mungu. Yesu yuko kwa agano Jipya. Yesu ni neema. Maanake amri ama sheria ilikuja kwa mkono wa Musa, neema na kweli ikaja kwa mkono wa nani? Wa Yesu Kristo. Yohana 1 mstari wa 17. So Yesu ni neema, lakini shetani anapokuja kwa Yesu Kristo, Yesu anamjibu shetani kulingana na amri za Mungu. Yesu yuko chini ya amri za Mungu. Yesu ni mwana wa Mungu. Tabia ya mwana wa Mungu, tafadhali jitafute, nijitafute. Je, naongozwa na amri za Mungu? Yesu anaongozwa na amri za Mungu. Anasema imeandikwa. Imeandikwa wapi? Imeandikwa katika Kutoka. Waweza angalia tafadhali. Kutoka 20 mstari wa 3. Kutoka 20 mstari wa 3. Yesu anatoa pale Kutoka. Yesu yuko na amri ya Mungu. Yesu ni mwana wa Mungu. Mwana wa Mungu atengwi na amri za Mungu. Tafadhali. Ukipata kanisa, yako makanisa mingi sana yanasema we have nothing to do with the commandments of God. Wanasema hivyo, we have nothing to do with the commandments of God. We are under grace, we are righteous, we are holy. Hauwezi kuwa holy than Christ. Huwezi kuwa mtakatifu zaidi ya Kristo. Yesu alikuwa mtakatifu na ni mtakatifu kweli, na utakatifu wake ni ule utakatifu wa Mungu, na tunapewa hiyo kupitia kuamini kazi ya Kristo Yesu. Hatupewi utakatifu mwingine. Na Yesu alikuwa chini ya amri ya Mungu. Inamaanisha there is another spirit ambayo inakucontrol ama inanicontrol, ambayo ni evil spirit, haitokani na Christ. Spirit ya God inakuwa subjected, iko chini ama inatii amri za Mungu. Roho wa Mungu anatii amri za Mungu. Ndio maana Kristo yuko na Roho wa Mungu na anatii amri za Mungu. Anaambia shetani imeandikwa. Acha tujitafute. Acha nijitafute. Tafadhali jitafute na nijitafute. Umekuwa ukitii amri za Mungu. Naweza kusoma Exodus.
Usiwe na miungu mingine ila mimi.
Mungu anasema usiwe na miungu mengine ila mimi. Je, umekuwa na miungu mengine? Umekuwa na Mungu mwingine? Umekuwa ukienda kwa mganga? Hauwezi kuwa uko na roho wa Mungu na unaenda kwa waganga. Hauwezi. Inamaanisha roho inayokupeleka kwa waganga ni roho ya ule mganga, ambao ni roho ambayo inafanya kazi kwa mganga, ambao ni roho ya ibilisi shetani, ndio inakutuma kwa waganga. Njiwa huruka na njiwa wenzake. So huwezi kuwa na roho ya njiwa na uruke na kunguru. Hautaruka na kunguru. Two cannot work together unless they agree. Inamaanisha kuna agreement between the spirit that is in you ama the spirit that is in me na the spirit that is in the devil. Inamaanisha kuna agreement na shetani. Kukiwa na makubaliano na shetani, wawili hawawezi tembea pamoja mpaka wakubaliane. So ile roho ambayo ikiwa ndani yangu, ikiwa ni ya shetani, basi nitakubaliana na vitu vya shetani. Ndio maana nitaenda kwa waganga. Ndio maana nitakuwa na miungu mengine, nitakuwa na vitu ambavyo nimeziweka first priority katika maisha yangu. Nitapenda maisha yangu kama yule tajiri ambaye alikuja kwa Yesu Kristo. Aliambiwa nenda ukauze vyote, patia maskini pesa, uje unifate. Akasema hapana, ndani ya moyo wake. Akawachana na Mungu, akawachana na Yesu Kristo. Alikuwa na Mungu mwingine kando na Kristo, kando na Mungu wa Abrahamu, Isaka na Yakobo. Alikuwa ana worship idols. Fedha, mali ilikuwa ndani ya mioyo yake, ilikuwa idol. So huyu mtu hana roho wa Mungu. So mtu yote akisimama, kwa makini kabisa hapa. Mtu yote akisimama akisema yuko ni mtakatifu, akisema ameokoka, usiangalie cheo chake, utafanya kosa kubwa kabisa. Kama utaona makosa kwa huyu, uovu mkubwa sana. Kama utaona usherati, uzinzi, tutayangalia. Kama utaona machafu kwa huyu, mfano pasta ni msherati na unajua ni msherati na amekaa kwa usherati, na pasta anasema yeye ni mtakatifu, na pasta anasema yeye ameokoka, na pasta anasema yeye ni mtu wa Mungu. Utakapomuita pasta mtu wa Mungu, wakufuru roho wa Mungu. Wewe unakufuru roho wa Mungu. Kwa sababu gani? Wewe utaingia kwa dhambi kubwa sana hata zaidi ya yule pasta. Yeye ataingia jehanamu, na wewe utakuwa unakufuru roho wa Mungu, kwa sababu ukisema yule pasta yuko na roho wa Mungu, yaani yule pasta ameokoka, yaani inamaanisha ndani yake kuna roho wa Mungu, na huyo roho wa Mungu ndo anamtuma pasta kwa usherati. Wewe unafanya kitu ambacho inaitwa blaspheming the spirit of God, ama mimi, kwa sababu najua pasta ni msherati, najua pasta anatongoza tongoza wa mama hapa, na namuita pasta, na maanisha nakubaliana na roho wa Mungu yuko ndani yake, na huyo roho wa Mungu ndo anamuongoza huyu pasta. Huyu pasta anaongozwa na roho wa Mungu, atongoze hao wa mama. Wewe una blaspheme, wewe unakufuru roho wa Mungu, wewe unahesabiwa dhambi. Haina tofauti Ni siri ambazo Mungu anatuonyesha, ni uchafu mwingi ambazo Mungu anatuonyesha. Yesu alipotoa hili andiko katika Marko 3, ukisoma 27 ukishuka kabisa utaona Yesu anaongea haya. Ilifanyikaje? Yesu alikuwa anatoa pepo na kidole cha Mungu na nguvu za Mungu. Kweli Roho wa Mungu yuko ndani ya Kristo, na huyu Roho wa Kristo ndani ya Mungu, hivyo ndio maandiko yanasema Roho wa Mungu ndani ya Kristo anatoa mapepo. Mafarisayo, Masadukayo na hao wengine walimu wa sheria wakasema Yesu anatumia nguvu za shetani, prince of devils, kutoa mapepo. So wanakufuru yule roho ambaye anatoa mapepo, wanasema huyo roho ni wa shetani. Hii ndio dhambi ya kukufuru Roho Mtakatifu. Yesu akasema hii dhambi haisamehewi. Haisamehewi. So naweza kufuru pia kwa njia moja ama nyingine. Naweza sema huyu namjua kabisa, tabia zake nazijua kabisa, hakuna roho wa Mungu ndani yake. Lakini naposema wewe ni mtumishi wa Mungu, inamaanisha nasema yule roho wa Mungu yuko ndani yako ndio anakuongoza katika huo uchafu. Mungu anasema kichafu kiitwe kichafu na kisafi kiitwe kisafi. Hivyo ndo alimwambia nani? Alimwambia Aaron. Na akamwambia Musa pia katika Mambo ya Walawi 19:1 shuka kabisa mpaka 4. Anamwambia lazima ujue kuseparate, lazima ujue ku distinguish between clean and unclean, holy and unholy. Yani ujue kuweka, ujue kupambanua, ujue kuweka laini baina ya mambo ambayo ni machafu na mambo ambayo ni masafi, baina ya kitu ambacho ni najis na kitu ambacho si najis. Aliwaambia lazima ujue ku differentiate. Leo nikiona pastor ambaye anaishi kwa usherati, sisemi ni mtumishi wa Mungu, simuiti man of God. Simuiti kwa sababu ni sawa na kublaspheme. Nasema spirit of God inaweza kuwa ndani ya mwanadamu na ikamuongoza katika usherati. Haitwi man of God. Yesu hajawahi kuita mtu kama huyo man of God. Yesu hakuita mafarisayo watumishi wa Mungu, hakuwaita hivyo. Hakuwaita mapastors mnaendeleaje. Aliwaita wanafiki, makaburi yaliyopakwa chokaa, miozo. Akamwambia mnawafanya watu kwa wanawajiana mara mbili zaidi ya nyinyi wenyewe. Mimi na wewe tunakuwa wazuri sana, tunakufuru Roho Mtakatifu. Yesu anasema usiwe na miungu mingine. Mungu anasema usiwe na miungu mingine. So hizi ndio njia Mungu anatuonyesha. Je, nimekuwa nikiishi vipi? Kama nimekuwa sina hiyo tunda, inamaanisha sina roho wa Mungu, inamaanisha si mtoto wa Mungu, inamaanisha niko na roho mwingine ambao ni wa Ibilisi, inamaanisha ni mtoto wa Ibilisi shetani, na kifa haelekei paradiso, anaelekea jehanamu. Biblia iko very clear. Waweza soma Kutoka mstari wa 4 pia. So tunasoma hivi tujitafute, tuko na roho gani inafanya kazi ndani yetu? Mstari wa 4, je, tunatii amri za Mungu? Kutoka 20 mstari wa 4. Naweza soma. Kutoka 20 mstari wa 4. Kutoka, ukifika unaweza kusoma.
Usijitengenezee sanamu katika umbo la kitu chochote kilicho juu mbinguni au duniani chini au ndani ya maji.
Ya Mungu anasema usijitengezee sanamu. So watu wengi wanaabudu madhehebu fulani, sitayataja lakini tunayajua. Ya, yale madhehebu ambayo yanaabudu sanamu za Maria, sanamu za Yesu Kristo. Wale watu hawana Roho Mtakatifu, hawana Roho wa Mungu. Tafadhali, hawana Roho wa Mungu kwa sababu Roho wa Mungu anatii amri za Mungu. Yesu alipokutana na shetani alimwambia imeandikwa usiabudu Mungu mwingine, usimuinamie. Yesu hakumuinamia shetani. So mwanadamu yoyote yuko kwa kanisa lolote ambayo anainamia kinyago, anainamia sanamu ya Maria, hana roho wa Mungu, si mtoto wa Mungu, yuko na roho ya ibilisi shetani, ni mtoto wa ibilisi shetani, akifa anaingia jehanamu. Hakuna mtu ambaye anainamia sanamu yuko na roho wa Mungu. Hakuna. Shadrach, Meshach na Abednego walijua hili na wakajua kweli tukiinamia hii sanamu hatutaitwa watoto wa Mungu. Hawataitwa watoto wa Mungu. Walijua hilo. Wakasema ni afadhali mili yetu ichomeke, lakini Nebukadneza kaa ukijua hili hatutakuabudu. Roho wa Mungu alikuwa ndani yao. Yesu pia hivyo hivyo. Malaika pia vile vile tuliona alikataa kuabudiwa na Yohana katika kitabu cha Ufunuo. Ufunuo 19 mstari wa 10 natumai. Alikataa, alimwambia usifanye hivyo. Alikataa kwa sababu anajua.
Herode akakubali. Herode ana roho wa Mungu, alikubali aitwe Mungu, alikubali awe sanamu kwa wengine, na malaika wa Bwana akampiga na akaoza. Inamaanisha amri zilikuwa bado zinafanya kazi katika Matendo ya Mitume, amri bado zilikuwa zinaangaliwa. So hakuna venye waweza kuwa na roho wa Mungu alafu uinamie kinyago, iwe maisha yako ya kwenda kwa sanamu unainamia, hauna roho wa Mungu. Mungu anataka toba. Si mtoto wa Mungu, we ni mtoto wa Ibilisi. Hapo ndo Mungu anataka ujue. Hata kama umejibiwa mara ngapi, hata kama umeenda mara ngapi, hata kama umefanya wema kiasi gani, Roho wa Mungu hakuongozi. Hawezi kukuongoza kwa sanamu. Roho wa Mungu hawezi kuongoza kwa Baal. Roho wa Mungu hawezi kuongoza kwa sanamu ya Maria, kinyago kilichotengenezwa na wanadamu. Hawezi. Sanamu zingine pia, fedha, kazi, watoto, wake, wanaume, mabwana zetu, mabibi zetu, vinaweza kuwa sanamu. Nimemchonga kwa moyo. Yule tajiri alikuwa na sanamu, hakuwa anainamia, lakini alikuwa ndani ya moyo wake alikuwa na sanamu. Alikataa Yesu Kristo, akakataa Mungu, akasema niache na fedha zangu, wacha maskini wakae venye watakaa, mimi na ufalme huo wa Mungu niwache hivyo hivyo. Yeah, unaweza soma mstari wa 7, Kutoka 20 mstari wa 7.
Usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako.
Mtu ambaye yuko na roho wa Mungu ataji jina la Mungu bure. Halitaji bure kwa sababu amri iko connected. Roho wa Mungu tafadhali anatii amri za Mungu. Na roho wa Mungu akiwa ndani yako, kwa sababu roho wa Mungu anatii amri, wewe utatii amri, kwa sababu utiifu utatokana na ile roho iko ndani yako. Roho wa Mungu anatii amri za Mungu. Roho wa Mungu akiwa ndani yako, utatii amri za Mungu, kwa sababu roho wa Mungu anatii amri za Mungu. Roho wa shetani atii amri za Mungu. So roho wa shetani akiwa ndani yako hautatii amri za Mungu. Hivyo ndio tunajua watoto wa Mungu na watoto wa ibilisi shetani. Mungu anasema usilitaje jina lake bure. Je, nimekuwa mtu wa kulitaja bure? Na hapa kwa uongo nimekuwa mtu huyo? Basi inamaanisha roho ambayo iko ndani si ya Mungu. Roho ya Mungu iko na hofu, inatii. Roho ya Mungu inatii amri za Mungu. Roho ya Mungu anatii hii. Vile ule roho alimuongoza Yesu ajaribiwe, na huyo roho akatii amri za Mungu. Unaweza soma mstari wa 8 Kutoka 20, samahani, Kutoka 20:8.
Ikumbuke siku ya Sabato. Ikumbuke siku ya Sabato.
Ya Mungu anasema ikumbuke siku ya Sabato. Siku ya Sabato ni siku ambayo Mungu alipumzika. Mungu alipumzika. Yesu Kristo pia alipumzika katika Luka 4 mstari wa 16. Ilikuwa ni desturi ya Yesu Kristo. Yesu Kristo alikuwa seremala. Yesu alikuwa seremala katika Marko 6 mstari wa kwanza mpaka 3. Lakini ikifika siku ya Sabato Yesu alikuwa anaacha mbao, anacharanda, anaenda kwa sinagogi, na ilikuwa ni desturi yake. So siku ya Sabato inamaanisha ni siku ya Bwana. Siku ya Bwana haikuhesabii haki, lakini ni utiifu. Ukiwa na roho wa Mungu utampa Bwana siku yake. Utampa Bwana siku yake. Roho wa Mungu atatii, utatii siku ya Bwana. Nitakuwa nampatia Bwana siku yake. Hiyo siku sifanyi kazi, ni siku ambayo nampatia Bwana. Naenda kufanya uinjilisti kwa uwezo wa Mungu, nampatia Bwana. Naenda kuhubiri, natembelea wagonjwa hospitali, ikiwa na lengo la kuhubiri Yesu Kristo kupitia roho ambayo yuko ndani. Nakutana katika kusanyiko la watakatifu waliokolewa kwa neema kupitia imani, na kuwa na ibada, na kuwa na ibada. Hii ndio siku ya Sabato. Si Sabato tu ya kuacha kazi na kusema nimeacha kazi siku ya Sabato na uko kwa usherati, uzinzi na uchafu mwingine kama huu. Hapana, si Sabato hiyo. Ni Sabato ya kuishi katika utakatifu, si Monday tu, si Saturday tu, si Sunday tu. Maisha yako yote, lifestyle, lifetime inakuwa Sabato, inakuwa siku takatifu. Na kuna siku maalum ya kuacha kazi na kumpatia Bwana, ni siku ya Bwana. Roho wa Mungu akiwa ndani yako atakufanya utii. Roho wa shetani akiwa ndani yako atakufanya usitii, atakufanya utafute vitabu vya kuzibaziba za kujustify. Mungu atusamee kwa uovu huu na kwa kutoishika Sabato yake. Naweza soma mstari wa 12
Waheshimu baba yako na mama yako.
Kutoka 20 mstari tunasoma ni 12. Waheshimu
Waheshimu baba yako Mama yako, ili upate kuishi siku nyingi katika nchi anayokupa Bwana Mungu wako.
Je, waheshimu babako na mamako? Roho wa Mungu anatii amri. Roho wa Mungu akiwa ndani yako na akiwa ndani yangu, mtakuwa na heshima kwa wazazi. Kila aliyenipita kwa umri atakuwa mzazi. Kila aliyekupita kwa umri utampatia heshima. Roho wa Mungu anatii amri za Mungu, atapatiana heshima kwa wazazi. Je, kama nimekuwa siishi katika heshima na wazazi, na maisha niko na shida na sina roho wa Mungu, niko na roho mwingine ambao ni wa ibilisi, shetani, si mtoto wa Mungu, sielekei kwa ufalme wa Mungu, sina urithi katika watoto wa Mungu na urithi katika ufalme wa ibilisi, shetani. Hivyo ndio Mungu anatuonyesha watoto wa Mungu wako na roho wa Mungu, na roho wa Mungu anatii amri ya Mungu, basi watatii wazazi. Naweza soma mstari wa 13.
Usiue.
Usiue. Ukiwa na roho wa Mungu hakuongozi katika uaji. Uaji tunaongelea hapa, ukiangalia kitabu cha Mwanzo 38 mstari wa 9 na mstari wa 10, kuna mtu anaitwa Onan, alikuwa analala na Tamar, alafu akifika kumpatia watoto, anajua wale watoto hawatakuwa wake, alikuwa anamwaga chini mbegu za kiume. Mwanzo 38, Mwanzo 38 9 na 10. Ukianza Mwanzo pia itakuwa vizuri, lakini 9 na 10 ndio Mungu anaonyesha wazi huo uovu. Mungu alimuua. Hiyo ni sawa na masturbation. Masturbation ni mtu anamwaga mbegu za kiume nje, chini, anamwaga chini venye huyu Onan alikuwa anafanya. Mungu alimuua. Maandiko yanasema Mungu alichukizwa na ule uovu akamuua. So uaji hapa Mungu anatuonyesha uaji ambao watu wengi wanaofanya wakiwa makanisani. Watu wengi wako katika masturbation, wanaamini ndio Roho wa Mungu anawaongoza. Roho wa Mungu akuongoze kwa uaji ambao ni masturbation, kumwaga mbegu za kiume, huo ni uaji. Wengine pia wako kanisani wanaamini wameokoka, lakini wanatumia mipira ya kondom. Haina tofauti kumwaga mbegu chini na kumwaga mbegu katika mpira. Kumwaga mbegu katika kondom ni sawa na umemwaga mbegu watoto katika mipira, ni sawa na umemwaga chini kama Onan. Mungu anastahili kukua. Hakui katika mwili sahihi, lakini anakuwa katika roho. Wauaji sehemu yao ni katika ziwa liwakalo moto na kibiriti. Hiyo ndo mauti Mungu anatangaza kwa mtu yote ambaye anaua, mtu yote ambaye anatumia mipira ya kondom haongozwi na roho wa Mungu. Kama alikuwa ajui, basi Mungu atampatia toba haraka sana na ataachana nayo completely na itakuwa mwisho wake. Lakini kama yuko na roho mwingine, bado ataendelea tu, ataendelea tu. Na wakati Mwanzo Mungu anatuonyesha 38 mstari wa 9 na 10, huo ni uovu, ni uaji. Mungu anasema usiue. So nikiendelea kutumia mpira wa kondom naendelea kuua, inamaanisha roho wa Mungu hayuko ndani yangu, sina toba. Abortion pia ni uaji, kutoa mimba. Watoto wanajulikana hata wakiwa kwa viuno. Mwanzo 15 mstari wa 4, Mungu anamwambia Abrahamu, mtoto atakayetoka kwa viuno vyako ndiye atakayekurithi. Watoto wanatoka kwa viuno, viuno. Niko na watoto kwa viuno. So nikikutana na mke wangu, kwa neema ya Mungu hao watoto wanatoka kwa viuno vyangu wanaingia kwa mke wangu. Alafu akiwa kwa mke wangu tayari wako hai. Kabla waingie kwa mke wangu tayari walikuwa hai kwa viuno vyangu. So nikifanya masturbation na waua, nikitumia mpira wa kondom na waua, nikifanya hiyo inaitwa abortion na waua, family planning na wazuia na waua. Hizi zote ni mbinu za uaji. Katika Mwanzo Mungu alisema, akatoa amri, akasema nendeni mkajazane, nenda mkajaze dunia, nenda mukaongezeke. Mungu alitoa hiyo amri katika Mwanzo 1 mstari wa 26 mpaka 28. Akimuumba mwanadamu, alimuumba kwa lengo la mwanadamu wakaongezeke, ongezekeni. Lakini unapoingia na family planning unamwambia Mungu, mimi naenda kinyume na mpangilio wako, mimi nitaua, tusiongezeke. Roho wa Mungu apingani na roho wa Mungu. Kama moyo wako ni sitaki kuongezeka, basi inamaanisha kuna roho ndani ya ibilisi shetani ya kutotaka kuongezeka, either kwa masturbation, either kwa kuangalia hata pornografia, alafu unajitosheleza kwa njia hizo. Maana hiyo ndio inachangia either kwa abortion, either kwa family planning. Hizi zote kabisa ni njia za ibilisi. Pia Mungu akisema usiue, kuna kuchukia kwa moyo. Waraka wa kwanza wa Yohana 3 mstari wa 15.
Yoyote amchukiaye ndugu yake ni muuaji, nanyi mnajua ya kwamba hakuna muuaji aliye na uzima wa milele ndani yake. So unapochukia ndugu yako kwa moyo, hiyo si roho ya Mungu. Roho ya chuki haitoki kwa Roho Mtakatifu. Roho ya chuki haitoki kwa Mungu, inatoka kwa Ibilisi Shetani. So kama niko na roho ya chuki, Mungu anataka nitubu, Mungu anataka utubu kweli, ugeuke kutoka kwa hiyo, ukiri uchafu huo, nikiri uchafu huo na niachane nao completely. Niendelee kusikia injili ya Yesu Kristo, yamkini Mungu atanipatia imani ya Yesu Kristo na utaokolewa na utaokolewa. Kwa hiyo ambao hujaokolewa, kwa hiyo ambao umeokolewa na hujayajua haya, Mungu anataka uyajue, uyakiri kweli na uyachane nayo completely. Uendelee kutembea katika haki, utakatifu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Amina.
Ya hivyo ndo Mungu anataka tuzidi kuona katika mafundisho haya. Na pia mstari wa 14 Kutoka 20 mstari wa 14, usizini.
Usizini.
Kuzini ni tendo la ndoa nje ya ndoa. Kuzini ni sijaoa na nafanya tendo la ndoa. Ya hii inaitwa fornication ama inaitwa adultery. Hakuna mtu ambaye yuko na roho wa Mungu ataishi maisha ya uzinifu. Uzinifu haitakuwa lifestyle, haitakuwa mtindo wa maisha yake. Huko nyuma kweli nilikuwa kwa uzinzi, nilikuwa na zini na nilikuwa naamini kwa sababu niko theolojia na nimeamini vifungo fulani wa Ibrania 10:10 kwamba nimeoshwa na nimefanyika mtakatifu, basi hiyo kitabu imenifanya huru. Lakini nilikuwa kwa tendo la uzinzi, nilikuwa nafanya uzinzi. Mungu anasema usizini, roho iko ndani yangu ni ya uzinzi. So sikuwa na roho wa Mungu. Manake watoto wa Mungu wanaongozwa na roho wa Mungu. So roho ya Mungu haikuwa ndani yangu, sikuwa naongozwa na roho wa Mungu. So sikuwa mtoto wa Mungu, ilikuwa sijafanyika, nilikuwa katika toba bado. Toba bado. Uchafu uendelee kutolewa, uchafu uendelee kutolewa. So roho ya Mungu akuongoze kwa uzinzi. Daudi alianguka, mwili ulimuongoza Daudi kwa uzinzi, si roho wa Mungu. Na Daudi alipoanguka haimaanishi mtakatifu wa Mungu hawezi gafilika. Anaweza gafilika, lakini Mungu hajasema itakuwa lifestyle, haitakuwa maisha yake. Hata kwa uzinzi consciously, constantly, continuous. Yaani kwa dhamira zake anafanya uzinzi akijua kweli na bado yuko kwa uzinzi na anaendelea na uzinzi, hana roho wa Mungu. Mtakatifu anaweza gafilika kama Daudi, lakini haitakuwa maisha yake. Anakiri na kuachana naye na anakuwa na nguvu ya kushinda. So roho wa Mungu, mstari wa 15, Mungu anasema usiibe. Kutoka 20:15, usiibe. Ukiwa na roho wa Kristo hautaiba. Ukiwa na roho wa Kristo hautaiba. Roho wa Mungu akuongoze kwa Kristo. Wale ambao wanaiba ni kwa sababu hawana roho wa Mungu. Na nikiona mchungaji anaiba, isiseme yuko na roho wa Mungu. Itakuwa unakufuru roho wa Mungu. Maana roho wa Mungu hawezi ongoza mtu kwa uwizi. Niseme yuko na roho muovu, yuko na roho mchafu, yuko na roho mbaya ambao ni ibilisi shetani. Mungu anasema tusiibe. Next.
Usimshuhudie jirani yako uongo.
Ya mtu ambaye yuko na roho wa Mungu hatashuhudia jirani yake uongo, kwa sababu roho wa Mungu anatii amri ya Mungu. Roho wa Mungu hatashuhudia uongo. So akiwa ndani yako ama ndani yangu hatutashuhudia uongo. Lakini ikiwa mtindo, lifestyle, inamaanisha uko na roho wa ibilisi shetani. Ndio maana mtu anaishi katika uongo. Uongo inakuwa lifestyle yake. Mstari wa 16,
6:17.
16, 17,
Usiitamani nyumba ya jirani yako,
sitamani nyumba ya jirani yako, simtamani mke wa jirani yako, wala mtumishi wake wa kiume ama wa kike, wala ng'ombe wake au punda wake,
usimtamani mke wa jirani yako, wala mtumishi wake wa kiume au wa kike, wala ng'ombe wake au punda wake, wala chochote kile alichonacho jirani yako.
wala chochote kile alichonacho jirani yako. Mungu anasema usitamani. Ya roho wa Mungu anatii. Roho wa Mungu anatii, yuko free from covetousness, yuko free from tamaa. Zamani kabla hatujapokea injili ya kweli, kulikuwa na tamaa ndani yetu. Ukiona kitu kizuri unatamani, yani tamaa ya kuendelea, tamaa ya kuendelea. Haujatosheka na vile Mungu amekupatia. Tamaa tuwe wasanii wakubwa, tamaa tuwe waimbaji wakubwa, tamaa ya biashara zetu ziwe kubwa zaidi, zikiwa ndogo tunasononeka sana. Tamaa ya maisha mazuri, maisha ambayo naishi ni mabaya. Tamaa ya kwenda nchi za nje, ya kusafiri hata na meli. Hii tamaa, tamaa, tamaa ya kuoa pengine Watu wenye pesa, pengine wazungu wa nje wakiwa na pesa, tamaa hizi ni tamaa. Hizi zote zinaonyesha kwamba hauna roho wa Kristo, hauna roho wa Mungu. Ndio maana hizi tamaa ziko, tamaa ziko. Tamaa ni kwenye jirani anaendelea anasumbuka, sema mbona maisha yangu hayaendelei. Tamaa jirani akinunua mifugo nasumbuka. Hii ni tamaa inatoka na roho wa shetani, roho wa ibilisi. Lakini ukipokea roho wa Mungu, vyote vya mbinguni ni vyako, kwa sababu wewe ni mwana, wewe ni mrithi. Upumbavu wote wa ulimwengu huu inakuwa ukusumbui moyo. Inakuwa pesa unaona ni makaratasi machafu. Hivyo ndio Roho wa Mungu alikuwa ananionyesha hii wiki. Natumai ni jana. Alikuwa ananionyesha pesa ni makaratasi machafu. Watu wanang'ang'ania kweli, ni kwa sababu ndani Roho wa Mungu hayuko. So wanatafuta vitu ambavyo vinaweza ziba. Roho wa shetani uko na covetousness, tamaa, tamaa ya mali ya dunia hii. Roho ya shetani ndo inafanya hivyo mtu. So nikiona mchungaji uko na tamaa, kanisa lake kila wakati kama mchango kila wakati, mchango kila wakati, kanisa limekuwa mchango wa maspika. Hii spika ni ndogo, nataka kubwa zaidi. Huyu mchungaji hana roho wa Mungu. Hana. Angekuwa roho wa Mungu angetosheka hata uinjilisti na mdomo. Angetosheka hata kuwa chini ya mti akisema Mungu mapenzi yako yatimie. Ukitupatia mali ni amina, lakini haitamsumbua sana. Mungu mbona umempa nanio, mimi hujanipa, Mungu nipe. Na niwe kuna kanisa kubwa, mbona mimi sina kubwa? Hii ni tamaa. Hii ni tamaa. Mtu ambaye kuna Kristo ang'ang'anii mambo hayo. Maana yake roho wa Kristo ang'ang'anii mambo hayo, na watoto wa Mungu vyote ni vyao. Wako na roho wa Mungu, wana kila kitu. So hiyo haiwasumbui. Ni sawa na watoto wa rais ambaye ni tajiri, watoto wa Bill Gates hawasumbuki pesa, maanake pesa ni zao. Baba yake yuko na pesa nyingi sana. Ama watoto wa mmoja wa rais wetu Jomo Kenyatta, watoto wake Uhuru, hawasumbuki na pesa. Pesa ni watu ambao wako chini ndio watasumbuka nazo, lakini wale ambao wamezaliwa katika pesa haziwasumbui. Ni hivyo hivyo, tukizaliwa kwa ufalme wa Mungu, mali ya dunia haitusumbui, kwa sababu mali ya mbinguni yote kwa uwezo wa Mungu ni yetu. Hautasumbuka na covetousness. Hautasumbuka leo nitakula nini, kesho nitavaa nini. Haya ni yale watu wa mataifa, mapagans. Inaonyesha roho gani iko ndani. So mtu mwenye roho wa Mungu ataishi maisha haya. So acha turegee tena na kama dakika 10 hivi, dakika 10 natumai kwa uwezo wa Mungu. Tuangalie kitabu cha, so hizi ni zile dalili za watoto ambao wanaongozwa na roho wa Mungu. Je, naongozwa na amri za Mungu? Na pia zaidi ya yote naongozwa kwa utakatifu. Je, waongozwa kwa utakatifu? Naongozwa kwa haki. Si amri tu, kwa utakatifu, naongozwa kwa haki. Mungu ni mtakatifu. Mungu ni mtakatifu. Je, akiwa ndani yako, roho yake ikiwa ndani yako itakuongoza kwa utakatifu. Na hivi ndio unajua kweli yule mtu ni mtakatifu, kwa sababu injili ya Kristo iko sawa kwa maandiko, na pia mwenendo wake uko sawa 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 na ile injili. Nasema kuna roho wa Mungu hapo. Roho wa Mungu ni mtakatifu, atakuongoza kwa utakatifu. Angalia waraka wa kwanza wa Petro, waraka wa kwanza wa Petro 1 mstari wa 16, alafu pia tutaangalia 17, lakini tuanze 16 tafadhali.
Kwa maana imeandikwa,
Kwa maana imeandikwa,
kuweni watakatifu,
kuweni watakatifu
kwa kuwa mimi ni mtakatifu.
kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Mungu anasema kuweni watakatifu kwa kuwa yeye ni mtakatifu. Hino ni amri. So waraka wa kwanza wa Petro 1:16, Mungu anasema kuweni watakatifu kwa kuwa yeye ni mtakatifu. Toa watakatifu kupitia kuonyeshwa dhambi zetu za moyo na dhambi ya mwili na kupewa huzuni ya kiungu na Mungu. Tunapoendelea kusikia injili ya Yesu Kristo, Mungu anatupatia toba na anatupatia wokovu. Anatupatia imani ya Kristo, tunaokolewa kupitia imani ya Kristo. Tunakuwa watakatifu na Mungu anaweka Roho wake Mtakatifu kama muhuri ndani ya mioyo yetu. Tumefanyika wana na tunaongozwa kwa utakatifu. Ndio maana Mungu anasema kuweni watakatifu kwa kuwa yeye ni mtakatifu. Kwa moyo tuwe watakatifu na kwa mwenendo, tabia ya watu wengi wanabaki hapo. Mungu amesema tuwe watakatifu. Kwa Kristo tumeamini tumekuwa watakatifu. Amen. Lakini Mungu anasema pia kwa tabia. So nikibaki kwa mtakatifu kwa moyo, wajuaje wewe ni mtakatifu kwa moyo?
Naamini. Waaminiaje? Wewe ni mtakatifu kwa moyo? Lazima kuwe na matunda yanaonekana, tabia lazima zionekane. Ndio maana Mungu aliposema tuwe watakatifu kama yeye alivyo mtakatifu kwa imani, alisema pia tuwe watakatifu kama yeye alivyo mtakatifu kwa mwenendo. Waraka wa kwanza Yohana 1:16 tumesoma tuwe watakatifu. Hii ni ya imani, kwa moyo tuwe watakatifu kwa imani. Alafu anasema sasa kwa mwenendo. Mstari wa 15,
Bali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu,
bali kama yeye alivyowaita aliye mtakatifu,
nanyi kuweni watakatifu katika mwenendo wenu wote
kuweni watakatifu katika mwenendo wenu wote.
wote.
Wote. 16, kuweni watakatifu kama yeye alivyo mtakatifu kwa imani, kwa ile kazi Kristo amefanya. 15, waraka wa kwanza kwa Petro 1:15,
Bali kama yeye alivyowaita alivyo mtakatifu,
kama yeye alivyowaita alivyo mtakatifu,
nanyi kuweni watakatifu katika mienendo yenu yote
kuweni watakatifu katika mwenendo. So Mungu ametuita tuwe watakatifu kwa imani, anatupatia Roho wake na anatuamuru sasa tuwe watakatifu kwa mwenendo wetu wote.
wote.
So utakatifu ni katika imani na katika mwenendo. So mtu akisema mimi niko na Roho Mtakatifu wa Mungu, niko na Roho wa Mungu, ni mtoto wa Mungu, lakini kama katika mwenendo haenendi kwa utakatifu, hana Roho wa Mungu, yuko na roho wa Ibilisi ambaye anamuongoza kwa uchafu. Bwana Yesu asifiwe. So Mungu anataka ujitafute, nijitafute. So tuko na kama dakika 10 naamini tuangalie roho mwingine. Tunaweza rejelea kitabu cha Warumi 8, Warumi 8 mstari wa 14. Ukifika soma tafadhali. Warumi 8 mstari wa 14.
Kwa kuwa wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio watoto wa Mungu.
Wanao, rejelea hatua kwa hatua tafadhali, pole.
Kwa kuwa wanaoongozwa na Mungu,
Kwa kuwa wanaoongozwa na Roho wa Mungu
hao ndio watoto wa Mungu.
hao ndio watoto wa Mungu. Rejelea tena tafadhali.
Kwa kuwa wanaoongozwa na Roho wa Mungu,
Wanaoongozwa na Roho wa Mungu
hao ndio watoto wa Mungu.
hao ndio watoto wa Mungu. So si kusema nimeokoka, ni kuongozwa na Roho wa Mungu. Tumeona Roho wa Mungu anatia amri za Mungu. Ukiwa na Roho wa Mungu ndani yako utatii amri za Mungu. Romans 8:14. Hao ndio watoto wa Mungu. Unaweza kusoma mstari wa 17, 16 na 17. 16 na 17.
Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu ya kwamba sisi tu watoto wa Mungu.
Ya Roho wa Mungu na roho yetu ndani yetu anashuhudia kwamba sisi ni watoto wa Mungu. 17.
Hivyo ikiwa sisi ni watoto,
Hivyo ikiwa sisi ni watoto, mpaka hapa, basi tuwarithi.
basi tuwarithi.
Utaendelea. So watoto wa Mungu ni wale wanaongozwa na Roho wa Mungu. Hapa tuwe makini. Watoto wa Mungu ni wale wanaongozwa na Roho wa Mungu, na watoto wa Mungu wako na urithi. Kama si mtoto wa Mungu hana urithi na haongozwi na Roho wa Mungu. Watu wengi wanapenda kusema mimi ni mtoto lakini sina urithi. Ah, sawa, mimi ni mtakatifu, sawa, nimeokoka, lakini uko kwa uzinzi, usherati. Hao ambao wako kwa uzinzi na usherati ni watakatifu, hawatarithi. Wataingia mbinguni lakini hawatarithi. Kama hawarithi si watoto. Kama hawaongozwi na Roho wa Mungu si watoto. So hakuna kitu, hakuna middle ground. Ya kuko na kundi ambalo shetani analiweka hapa katikati. Kuna wale hawarithi, si watoto. Hivyo ndo Mungu anasema hawana urithi, si watoto. So wale ambao wanarithi peke yake Mungu anasema ni watoto. So hakuna kama mimi nitaingia mbinguni na sitarithi. Hiyo neno sitarithi inakuweka nje, wewe si mwana, kwa sababu watoto Tayari wanafanyika watoto, alafu tayari wako na urithi. Urithi umeshikanishwa na watoto. Ukiwa mtoto uko na urithi. Wewe kama hauna urithi, wewe si mtoto. So usipige usherati, usipige uzinzi. Ukifikiria napiga uzinzi, si nimeamini na nimekiri, nitaingia, lakini nitakosa urithi, sitapata zawadi, sitapata Urithi ni uzima wa milele pia. So hata huo uzima wa milele ukiambiwa hautaurithi uzima wa milele, basi utaingia jehanamu. Ndio maana hii mali shetani amejaribu kutengeza Ukristo wa uongo hapa, wa neema ambao ni wa uongo. Mimi ni Mkristo, nimeokoka, niko kwa usherati ndiyo, lakini huu usherati wangu utachomeka, lakini mimi nitaingia mbinguni kama moshi. Sitarithi chochote, lakini nitaingia. Hakuna. Kama ni mtoto ana urithi, kama ana urithi si mtoto. Namaanisha babake ni shetani na kuna roho nyingine ambayo inamuongoza. Unaweza malizia hiyo 17 tafadhali, anza tena hiyo 17.
Hivyo ikiwa sisi ni watoto,
Ikiwa sisi ni watoto, basi tuwarithi, warithi wa Mungu,
basi tuwarithi, warithi wa Mungu, warithio pamoja na Kristo.
warithio pamoja na Kristo.
Naam, tukiteswa pamoja naye tupate pia kutukuzwa pamoja naye.
Naam, tukiteswa pamoja naye tupate pia kutukuzwa pamoja naye. Natumai Mungu ameweka sawa hiyo. Weza rudia tena 14.
Kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu,
Kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio watoto wa Mungu.
hao ndio watoto wa Mungu.
So watoto wa Mungu ni wale wanaoongozwa na Roho wa Mungu. Tumeona kuna roho mwingine katika kitabu cha Samueli. Angalia Samueli tafadhali. Kuko na roho mwingine ambao si roho wa Mungu. Ya 1 Samuel 16 unaweza kusoma tu 14 na 23. Sawa, 14 ni sawa kwa sababu tumekuwa tukisoma. Mtu akipata nafasi anaweza angalia 23 inaongea kuhusiana na kitu kimoja.
Basi Roho wa Bwana alikuwa ameondoka kwa Sauli,
Basi roho, waona hiyo roho, roho wa Bwana ameondoka kwa Sauli. Roho wa Bwana akiondoka kwa Sauli, Sauli atakuwa mtoto wa Mungu. Sawa sawa. Sauli ataongozwa na roho wa Mungu. Sauli atatembea kwa njia za Mungu. Next.
na roho mbaya
Na roho mbaya, Biblia ya Kizungu inasema evil spirit. Evil spirit ni yule anakaa kwa shetani, licha ya kuwa Mungu ako na mamlaka ya kumcontrol.
ikaachiwa nafasi na Bwana ili mtese.
Roho mchafu akapewa nafasi amtese nani? Amtese Sauli. So Sauli akawa si mtoto wa Mungu, sababu hana roho wa Mungu, ana roho Ibilisi shetani. Sauli akawa mtoto wa Ibilisi shetani. Sauli akawa anatenda kazi za Ibilisi shetani. Hivyo ndo Mungu anasema kwa neno lake. Sauli akawa anatenda kazi za Ibilisi shetani, anataka kumuua Daudi. Wauaji hawana roho wa Mungu, hawana urithi, hawana uzima wa milele. Akawa na chuki, akawa na uchafu mwingi sana Sauli. Roho gani inafanya kazi? Roho ya shetani. So hiyo roho ikiwa inaongoza mtu, hata kama yuko kanisani, kama unaongozwa na hiyo roho, ni mtoto wa Ibilisi ambaye yuko kanisani. Ni mwinjilisti, anafanya uinjilisti ambaye ni mwana wa Ibilisi, anafanya na roho ya Ibilisi shetani. So niangalie sana nisiwe katika ushirika huu, ama nisiwe katika kanisa lile lingine, nisiwe katika shule ya theolojia kama mwana wa shetani ambaye yuko katika shule ya theolojia. Inafanyika, na hiyo ndio imekuwa sana. Angalia waraka wa kwanza wa Yohana, ya tunaangalia watoto wengine wa shetani na tukijitafuta pia ndani ya mioyo yetu. Waraka wa kwanza wa Yohana 3 mstari wa 10. Roho gani inafanya kazi? Unaongozwa na roho gani? Hiyo roho inakuongoza ndio inaonyesha wewe ni mtoto wa mwenye hiyo roho. Ikiwa ni mbaya, wewe ni mtoto wa shetani. Ikiwa inatokana na Mungu, wewe ni mtoto wa Mungu.
Kwa jinsi
Kwa jinsi hii
tunaweza kujua dhahiri watoto wa Mungu
tunaweza kujua dhahiri watoto wa Mungu.
na pia watoto wa Ibilisi.
Mpaka hapo ni sawa, na pia watoto wa Ibilisi. So Mungu anasema kuna watoto wake ambao tumewaangalia, na Mungu anasema pia kuna watoto wa Ibilisi. Watoto wa Ibilisi ni akina nani? Angalia mstari wa 8, waraka wa kwanza wa Yohana 3, tumesoma 10, sasa tunasoma 8.
Watoto wa shetani wanafanya nini? Waraka wa kwanza Yohana hiyo hiyo tu 3 mstari wa 10. Tumesoma mstari wa 8 sasa.
Yeye atendaye dhambi ni wa Ibilisi,
Yeye mpaka hapo, yeye atendaye dhambi ni wa Ibilisi. Sawa sawa. Yeye atendaye dhambi, utasoma tu a peke yake. Yeye atendaye dhambi ni wa Ibilisi. Weza imalizia?
kwa sababu Ibilisi amekuwa akitenda dhambi tangu mwanzo.
Kwa sababu Ibilisi amekuwa akitenda dhambi tangu mwanzo, so ni asili yake. Na wale wanaitenda basi ni watoto wa Ibilisi shetani, na wanaongozwa na roho ya Ibilisi shetani ya uovu. Next. Next.
Nisema nisome peke yake.
Malizia.
Kwa kusudi hili Mwana wa Mungu alidhihirishwa
Kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa
ili aziangamize kazi za Ibilisi.
ili aziangamize. Biblia zingine inasema ili azivunje, ili aziangamize kazi za Ibilisi. So watoto wa Mungu kweli walikuwa na kazi za Ibilisi mara kwanza, lakini Yesu Kristo alipoingia ndani ya mioyo yao, kazi za Ibilisi zilivunjwa, wakaekwa huru dhidi ya kazi za Ibilisi. Sasa hawako chini ya nguvu ya kazi ya Ibilisi, dhambi na maovu, wako huru, wako na roho wa Mungu, wanaongozwa na roho wa Mungu. Lakini watoto wa Ibilisi, atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa sababu yuko na roho ya Ibilisi. Pia yafaa nielewe na uelewe, Mungu anasema mtoto wa Ibilisi si kwa sababu ako na pembe ama ni mweusi sana. Anaweza kuwa kanisani, anaweza kuwa na ubiri, anaweza kuwa anaongoza kwaya. Yesu anasema akiwa anatenda matendo maovu ama akiwa anatenda dhambi, Yesu anasema huyu ni mtoto wa Ibilisi. Then unaona watoto wa Ibilisi wangapi wako katika madhehebu na wanamtumikia Mungu. Kwa mawazo yao wanafikiria wanamtumikia Mungu, na kumbe ni wana wa Ibilisi, wenye maspika makubwa, wenye makrusade makubwa, ambao Yesu aliwaeka wazi katika Mathayo 23 mstari wa 15, wanaenda wakiwafanya watu kuwa wana wa Jehanamu mara mbili zaidi ya hao wenyewe. Mtoto wa Ibilisi ni nani? Yesu anasema ni yule ambaye anatenda dhambi. Mtoto wa Ibilisi ni nani? Yesu anasema ni yule ambaye anafanya kazi za shetani, uovu, usherati, uzinzi. Huyu ni mtoto wa Ibilisi. So nionyeshe mtu ambaye maisha yake ni uzinzi, nikuonyeshe mtu ambaye ni mtoto wa Ibilisi shetani na yuko na roho wa shetani. Ni very simple. Ni very simple. Saa zingine tunafikiri mtoto wa Ibilisi ni yule mbaya kabisa, ni yule paka yuko na tai, yuko na kanzu, yuko na Biblia amebeba, yuko na tai na anasema Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama anaishi maisha machafu, maisha ya dhambi, ni mtoto wa Ibilisi. Hapo ndio Yesu anaweka kipimo. Yohana 8, Yohana 8 mstari wa 41, Yohana 8 mstari wa 41 na 44. Wacha Biblia ituonyeshe watoto wa Mungu ni nani na watoto wa Ibilisi ni nani.
Nyinyi mnafanya mambo afanyayo baba yenu.
Nyinyi, Yesu anasema nyinyi mnafanya mambo afanyayo baba yenu.
Wakamjibu, sisi hatukuzaliwa kwa uzinzi,
Wakamjibu, sisi hatukuzaliwa kwa uzinzi, tunaye baba mmoja, Mungu pekee.
tunaye baba mmoja, Mungu pekee.
Yesu anawaambia kuna kazi mnazifanya ambazo ni za baba. So jichunguze, kuwa na chuki. Shetani ni muongo. Nikiwa na uongo, shetani ni baba uongo. Nikiwa na uongo, basi mimi ni mtoto wa shetani. Ya, kila mmoja akizaliwa anazaliwa muongo tangu tumboni. So tunazaliwa kama watoto wa shetani. Huko na kitu chengine tofauti, ulikuwa mtoto wa shetani tangu tumboni, nilikuwa hivyo tangu tumboni. Na kama naendelea, basi mimi ni mtoto wa shetani. Ya, watoto wa shetani wanadanganya. Yesu anasema kuna kazi mnazifanya, kuna kazi tunazifanya ambazo ni za ule baba. Mstari wa 44 ni baba gani? Yohana 8:44.
Nyinyi ni watoto wa baba yenu Ibilisi,
Nyinyi ni watoto wa baba yenu Ibilisi,
nanyi mnataka kutimiza matakwa ya baba yenu.
nanyi munataka kutimiza mapenzi, matakwa, matamanio ya baba yenu.
Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo,
Ibilisi alikuwa muuaji tangu mwanzo. Ukichukia, ukifanya masturbation, ukitumia mipira ya kondom, ukitumia family planning, wafanya mapenzi ya Ibilisi, ni uuaji huo.
Kushikana na kweli,
Ukiwa katika uongo, wewe ni mtoto wa Ibilisi na roho ya Ibilisi ndio inakuongoza.
maana hamna kweli ndani yake.
Mimi pia vile vile, na maana hakuna kweli ndani ya Ibilisi.
Asemapo uongo husema yaliyo yake mwenyewe,
Asemapo uongo husema yaliyo yake mwenyewe, kwa maana Ibilisi ni muongo na baba wa uongo.
kwa maana yeye ni mwongo na baba wa uongo.
So leo mtu akituonyesha watoto waongo, hata kama wamevaa tai wako kanisani, itakuwa anatuonyesha watoto wa Ibilisi. Hivyo ndio Yesu anasema. Niseme uko na Roho Mtakatifu, na kufuru Roho Mtakatifu na mchafua Roho wa Mungu. Nisiseme hivyo. Na hata ikiwa kwako ujue kabisa roho mchafu ndo yuko ndani yako ama ndani yangu. Ikiwa hiyo ndio tabia, hiyo ndio mtindo, ndio mwenendo. Ya ni rahisi sana useme kwani unamaanisha watoto wa Mungu ni wale tu wanaongozwa na Roho? Hivi ndio shetani atakwambia. Unamaanisha sasa katika hiyo Warumi 8 mstari wa 14, yani watoto wa Mungu, yani wale wataingia mbinguni, na ni kweli ni wale wanaongozwa na Roho tu peke yake. Ni hivyo. Wale ambao wanaingia mbinguni ni wale wanaongozwa na Roho peke yake. Wale wanaingia mbinguni ni wale watoto wa Mungu peke yake. Ni hivyo.
Na
Ni hivyo. Ya shetani anaweza sema unamaanisha kuongozwa na mwili tu kidogo. Hivyo ndio shetani anaweza twist, na shetani ana twist sahihi. Nasema hayo mahubiri ni tight sana. Unamaanisha eti wale wanaongozwa na Roho wa Mungu kweli ni watoto wa Mungu, na wale wanaingia mbinguni peke yake ni wale wanaongozwa na Roho peke yake. Hayo mafundisho ni hivyo hivyo ambao unakataa, ni hivyo hivyo ambao mimi nakataa. Hiyo ni shetani anajaribu kutwist. Alimwambia Adam, alimwambia Eve, yani Mungu amesema usile miti yote kwa bustani. Ona venye ana twist. Ni Mungu amesema tusile mti wa ujuzi wa mema na mabaya, na tukila tutakufa. Kwisha, period. So ni hivyo hivyo. Ndio maana makundi mengine yamekuwa yakijaribu kutu challenge. Where utamani, kama watamani mimi natamani, basi namaanisha mimi ndio niko na shida. Yafaa niendelee kusikiza injili ya Yesu Kristo. So wewe ukisema sababu mimi natamani, wewe utamani, basi ndio injili. Hapana. Kama mimi natamani niko na shida, yafaa niendelee kusikiza injili ya Yesu Kristo. Kristo hajaumbwa ndani yangu. Niko katika toba bado. So mimi niko katika toba, wewe unataka upandishe wokovu wako ndani ya toba yangu, si utaingia jehanamu wewe? Kama mimi natamani, mimi niko na shida, neno halina shida. Kama naongozwa na mwili niko na shida, neno la Mungu halina shida. Hivyo ndo Mungu anasema ya watoto wa Ibilisi ni wale ambao wanatenda ya Ibilisi shetani, na wao wanaongozwa na kinyume, opposite. Opposite. Kumbuka watoto wa Mungu ni wale wanaongozwa na Roho wa Mungu.
Na Roho.
So watoto wa Ibilisi ni nani? Ni wale wanaongozwa na mwili. Mwili. Mtu yoyote, pasta yoyote, malaika yoyote, hata kutoka mbinguni aje, bora anaongozwa na mwili. Wako malaika waliongozwa na mwili, walikuwa watoto wa Mungu? Hawakuwa watoto wa Mungu. Katika kitabu cha Mwanzo, Mwanzo 6, ukisoma hiyo yote, malaika kweli, maandiko yanasema walishuka kweli, waliacha makao yao. Ukiongeza na kitabu cha Jude, Jude 1, ukisoma 3, 4, 5, inaitwa wazi ni malaika. Waliacha majumba yao wakiwa watoto wa Mungu, wakaja wakafanya uhusiano wa kimapenzi. Walibaki watoto wa Mungu? Hawakubaki watoto wa Mungu, waliongozwa na usherati, waliongozwa na mwili. Na ukiongozwa na mwili unakuwa mtoto wa Ibilisi shetani. Ndivyo hivyo. Watoto wa Mungu wanaongozwa na Roho. Watu wanaingia mbinguni ni wale wanaongozwa na Roho. So hii ndio tabia ya watoto wa shetani. Wagalatia 5 mstari wa 19. Kumbuka Wagalatia 5 mstari wa 22 ni matunda ya Mungu, ya Roho. Haya ni matunda ya shetani sasa. Haya ni matunda ya shetani, na wale watu ambao wanafanya hivi hawana roho wa Kristo, wana roho wa Ibilisi, na matunda yao ni ya baba yao Ibilisi. Haya ndio matunda ya watoto wa shetani. Ndio maana Wagalatia walikuwa wanaonywa, ni watakatifu wanaonywa, wanaambiwa mkipatikana na haya kweli hamutaingia katika uzimani, mtaingia jehanamu. Maana watu wanaoifanya haya ni watoto wa shetani. Atendaye dhambi ni wa Ibilisi. Wagalatia 5:19.
Basi matendo ya mwili ni dhahiri,
Basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya:
ndiyo haya:
uasherati,
uasherati, uchafu,
uasherati, Uasherati ni tunda la shetani. So kama naishi maisha ya usherati, siongozwi na roho wa Mungu, naongozwa na roho wa shetani. Next, uchafu.
ufisadi,
Kama naongozwa na ufisadi, siongozwi na roho wa Mungu, ni roho wa shetani.
ulafi,
Ulafi vile vile,
kuabudu sanamu,
kuabudu sanamu vile vile, uchawi vile vile, uadui vile vile, ugomvi vile vile, wivu vile vile, hasira vile vile, fitina vile vile, faraka vile vile.
uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi,
Uzushi ni kuongozwa na mwili na ni kuongozwa na roho ya ibilisi shetani, na si mtoto wa Mungu.
husda, ulevi,
Husda vile vile, ulevi, kama ni mlevi kanisani, naongozwa na roho ya ibilisi shetani, si mtoto wa Mungu, naongozwa na mwili.
ulafi na mambo mengine yanayofanana na hayo.
Ulafi na mambo mengine yanayofanana na hayo.
Nawaonya kama nilivyokwisha kuwaonya
Nawaonya watakatifu walionywa. Next.
kwamba watu watendao mambo kama hayo
Kwamba elewa, watakatifu na wenye dhambi wanaotenda mambo kama hayo
hawataurithi ufalme wa Mungu.
hawana urithi. Hawana urithi inamaanisha si watoto. Si tumeangalia katika Warumi 8 mstari wa 17. Watoto wana urithi. So akisema hawana urithi inamaanisha si watoto wa Mungu, hawana roho wa Mungu, watafutiliwa mbali. Ya, hili somo utakuja kuliangalia, watafutiliwa mbali. Kutoka 32 32 wanafutiliwa mbali. Ufunuo 3 mstari wa 5 wanafutiliwa mbali. Zaburi 69 mstari wa 28 wanafutiliwa mbali. Ufunuo 22 mstari wa 19 wanafutiliwa mbali. Kutoka twaanza 32 32 wanafutiliwa mbali, wanakuwa watoto wa shetani. Kutoka 32 32. Ufunuo Agano Jipya 3 mstari wa 5. Yesu anaongea kuhusiana na kufutwa. Zaburi 69 28 kufutiliwa mbali. Zaburi 69 28. Alafu Ufunuo 22 19. So wanaambiwa watakatifu, mkiendelea na tabia hii mtafutiliwa mbali. Mtafutiliwa mbali. Venye Sauli alifanywa, roho wa Mungu akatolewa, roho mchafu akaekwa, Mungu atafanya vivyo vivyo na nafsi yoyote ambayo inatembea katika uovu. Tukimalizia na Warumi 8 mstari wa 7 na 13. Warumi 8 mstari wa 7. So wale waliokoka, Mungu anatuonya vikali tusienende katika mwili. Warumi 8. Hata hawa ambao ni watakatifu wa Warumi waliambiwa vizuri kabisa, mkienenda kwa mwili mtakufa. Mauti ambayo yanaongelewa ni ziwa la moto, mauti ya pili. Unaweza kusoma tafadhali
Warumi 8.
mstari wa 7.
Kwa kuwa ile nia ya mwili ni uadui wa Mungu,
Kwa kuwa nia ya mwili ni uadui na Mungu,
kwa maana haitii sheria ya Mungu,
kwa maana haitii, samahani, haitii nini? Sheria. Haitii. Tumeona ukiwa na roho wa Mungu, roho wa Mungu anatii amri na sheria. Anatii. Roho wa Mungu anatii amri na sheria. Ukiwa na roho wa Mungu utatii amri na sheria. Tuambiwa mwili hautii amri. So ukiwa unaendana kwa mwili, ina maana uko na roho wa ibilisi shetani na utatii amri ya Mungu. Hivyo ndo Warumi 8 mstari wa 7. Mwili hautii amri. So ukipata mtu anasema siko chini ya amri, uko kwa usherati. Niko hatii amri ya nani? Amri ya Mungu. Hana roho wa Mungu. Usimwite Mkristo huyo, usimwite pastor huyo, msalimie tu basi. Next 17. Warumi 8:17.
7.
Warumi 8:17.
Hivyo hivyo,
Samani 8:13. 8:13. Warumi 8:13. Samani.
kwa maana mkiishi kwa kufuata mwili
Kwa maana mkiishi kwa kufata mwili, Mungu anasema mutakufa.
mtakufa.
So hawa ni watakatifu, lakini wanaambiwa mkifata mwili hamutapata uzima wa milele. Mtafanya nini? Mutakufa. Na mauti haya ni ile ziwa la moto, Ufunuo 21:8. Wazinzi, wachawi, waabudu sanamu, wachukizao, walevi, wale wote ambao wanatembea kwa hayo, wawe wenye dhambi wawe watakatifu, wakitembea katika hao watakufa, kwa sababu Mungu anasema wote watendao mambo kama hayo sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kibiriti. Hii ndiyo mauti ya pili. So mauti ya pili ni lile ziwa la moto la Ufunuo 21 mstari wa 8. So hawa watakatifu wa Warumi wanaambiwa mukitembea kwa mwili, si eti tumeokoka tumeokoka, wanaambiwa mukitembea kwa mwili mutaingia kwa ziwa la moto. Mukitembea kwa mwili mutaingia kwa Ufunuo 21 mstari wa 8. Sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kibiriti. Hii ndio mauti ya pili, yaani hilo ziwa la moto. Hivyo ndio Mungu anasema. So ona, hakuna kitu kama mwili kwa mwenye dhambi, ataingia jehanamu na ule mtakatifu. Hakuna kitu kama mwili. So kama uongozwa na mwili, ni dhahiri kabisa waongozwa na roho wa ibilisi shetani. Tuamini tuone. Na kushukuru Mungu wa Abrahamu, wa Isaka na Yakobo. Juu yako hakuna mwingine isipokuwa wewe, mtakatifu wa Israeli, unayepatiana neno, hekima na maarifa, unayechagua Bwana. Wale ambao uliwachagua Bwana, je, hautawaokoa kupitia injili ya Kristo Yesu Bwana? Hautawaonyesha ukweli Bwana kupitia injili hii Bwana? Mungu tunaomba Bwana, nenda ukaponye Afrika Bwana. Wacha injili hii Bwana iende ikaenee na ikawafungue katika jina la Yesu Kristo Bwana. Wale ambao hawajafanyika watoto wa Mungu, ambao wako katika wokovu wa udanganyifu Bwana, Mungu kawafungue, maana ulisema watakapojua kweli Bwana, hiyo kweli mtakatifu wa Israeli itaweka huru. Kaweke huru katika jina la Yesu Kristo Bwana, ili kusiwe na makanisa Bwana mengi kabisa na watu walio ndani katika praise and worship, katika kupiga vyombo instruments Bwana, walimu wa Sunday school Bwana ni wana wa Ibilisi wanaoongozwa na roho ya Ibilisi Bwana. Mungu tuhurumie Bwana. Mungu wafungue katika mioyo yao, tufungue sisi pia. Kusiwe na mtu yote Bwana ambaye yuko hivi Bwana. Siwe na mtu yote Bwana ambaye anaishi katika udanganyifu huu Bwana, katika jina la Yesu Kristo Mungu kawafungue. Nenda ukapatiane huzuni ya kiungu, toba na hata wokovu kwa wale Bwana ambao wako nje ya Kristo na wale wako ndani ya Kristo Bwana. Nenda kwa kawaimarishe na injili hii Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Kawaponye wagonjwa wa hali zote Bwana. Nenda ukaonekane wagonjwa wa kiroho na wagonjwa wa kimwili Bwana, kawaponye kwa jina la Yesu Kristo Bwana. Asante Bwana, wacha sisi tupungue, kwa uzidi kuongezeka, maana hiyo ndio asili ya kuonyesha kwamba Roho wako yuko ndani yetu Bwana. Uzinzi kaondolewe, chuki na hasira, fitina, faraka, nayo yote Bwana yazidi kuyoyomea na kuondolewa kabisa, ili yako yapate kuonekana. Na ni kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu, Mwana wa Mungu, tumeomba tukiamini. Amen. Seme neema, the grace of the Lord Jesus Christ, the love of God, and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Seme our Father,